Si tuko mwezi wa 7. Kutoka hapa mwezi wa 7 mpaka Disemba, kama hujapata mimba hapa katikati, unaenda. Na nilikuwa napenda huyo bwana.
Yaani amekupea time. Kutoka mwezi wa 7 ikifika Disemba huo umepata mimba.
Unajua venye nilifanya? Nilienda kununua tule tuvitu na wholesale. Mtu wa kupima.
Unaona tutakusaidia ama unafikiria aje?
Si hiyo naona labda tutanisaidia. Nato ni tuingine. Unasema one.
Hatujui kudanganya huko tupi.
Hatujui bado tudanganya saa ingine. Si una
We? Unatununua?
Na tununua na wholesale. Nakuja naweka kwa nyumba na simwambii. Saa kila asubuhi.
Juu sasa umeona kumeharibika kimeumana.
Hata alikuwa anatoka nyumba saa 10. Saa 10 saa hiyo natoka ati kufunga mlango. Saa naona hiyo makojo ya kwanza ndio itaniambia ukweli. Si ndio?
Mtu alikuwa anasoma hivyo makojo ya kwanza ndio inaonyesha ukweli.
Saa nakojoa naweka hata siangalii saa hiyo ati sasa niende nilale nikuja nipate ni hivyo. Naweka hapo ndani. Ndio.
Unakaa hapo.
Ndio sasa katasema ukweli.
Alafu naomba
Naomba Mungu aki Mungu asante. Najua saa hii kumeenda hivyo najua. Naenda kulala.
ati tulifunzwa one way ya kuwin the heart of God ni kumshukuru. Unaanza kushukuru hata kama
Namshukuru. Wacha ukuje uangalie.
kamechora.
Kai. Sasa kama tu na one.
Oh my goodness.
Kama toa one. Sasa unashindwa. Hii one bado mpaka lini? Nasema basi ni sawa. Taangalia kesho. Haya sasa shetani naye ni mwingine anaanza kuchelewesha period.
Ah, bas.
Wacha siku moja ichelewe na siku mbili. Na naanza kumwambia bwana hata naimba huko. Naanza kumwambia venye ulikuwa unasema utanifukuza. Kuko sawa.
Siendi.
Siendi mahali sababu ni mambo imekuwa period ijakuja.
Mambo
Naye anafurahi ananiambia haja si ni vizuri.
oh.
Akaniambia kai si ni vizuri yaki. Period ijakuja. Ha, sasa hiyo umesema ni kama umeiambia ikuje. Sasa inakuja mpaka na makoboro zingine. Usiku ndio inakuamsha. Kai. Unashindwa. Sasa hata kuna siku nilidanganya bwana imetoka.
Mimba sasa. Oh.
Akaniambia kai imetoka. Kuku anai nipige venye mnapanga wacha kuniambia. Ako kasafari akakuangi kazuri yaki mtu anapitianga.
Ako kasafari si kazuri.
Sasa Disemba ikafika.
Wa,
Saa ile Disemba ikifika niambia, si unaona ni Disemba tumefika leo ni tarehe 1 ya tutaachana 12.
umeongezewa 12 days za kujaribu jaribu.
Nikamwa.
Ilikufanya usikie aje wakati uliambiwa umepewa mpaka Disemba?
Wa. Saa hiyo nilikuwa najiuliza maswali. Saa unga nilishapeana, nyumba nishapeana kule. Sasa sijui utaenda tena kule wapi?
Imagine. Na umekaa miaka ngapi huku kwa hii ndoa?
Kwa hii ndoa saa hiyo ni miaka 5.
Umekaa miaka 5, maisha ya huko uliacha, hauna biashara, na sasa umeambiwa Disemba mnaachana.
Uliacha. Disemba mnaachana. Haya, sasa nilikuwa nafikiri labda atanipee kama thao 20 niende saa nianzie. Haya, sasa akaniambia, sasa utarudi. Una nyumba uliacha? Sasa nasikia kai, sasa huyu ananiuliza nini? Nikamwambia nyumba niliacha, uliniambia niende nihame. Si wewe uliniambia niende nitoe vitu kwa hiyo nyumba. Akaniambia, tungekelipa. Wewe ungeona tungekuwa tunalipa hiyo nyumba mpaka saa hii. Sio ni hasara? Nikamwambia yenyewe hiyo ni hasara. Akaniambia si vyombo kuna mahali uliweka? Hakuna shida. Ukienda utatoa vyombo hizi kwenye uliweka. Wewe uendelee na biashara yako na maisha yako iendelee. Mimi uniache nioe.
Nitafute mwenye nitapata watoto.
Nitafute mtu atapata watoto sababu sasa hakuna, si unaona hata mimi nimejaribu.
Nikamwambia nyuma umejaribu. Akaniambia sawa.
Oh, hata wewe unaona amejaribu. Oh, kukugoja miaka 5. Oh, wewe ndiye ulifaa kupata mtoto, kupeana mtoto.
Ah, si ananiambia si unaona hata nimekupeleka hospitali nini? Kuna ingine nilipelekwa nilipatilia, kuna ingine nilipelekwa nikachinjwa tu kidogo. Nikaambiwa niende ningoje nitapata. So akisema sana hesabu hiyo na hii ingine.
Nakwambia amejaribu sana.
Amejaribu sana.
Nimekupeleka hospitali. Nimekugoja miaka 5. Wanaume.
Umenichelewesha. Akaniambia hata ako na msichana
Wow.
wa kukuja. Ndio sasa niende.
Oh.
Sasa saa hiyo akaniambia, sasa niko na msichana na tumeongea. Sasa hatutaachana hivi hivi, tutaenda tukule lunch. Kalunch kazuri town, tukule, tu nini, tuachane tu vizuri, we uende. Na wewe unanisalimia, sina shida, sina nini. Wewe unanisalimia, kukusalimia sikukatazi, lakini kukuja huku, wewe usikuje huku.
Wakati hii umepewa kutoka mwezi wa 7 mpaka Disemba, kuna kupigana kwa nyumba ama mko tu sawa mkigoja?
Tuko sawa.
Aya, okay. Mnaongea hii mambo ingine mko sawa kabisa.
Huyo mzee kenye naweza sema, huyo mzee hakuwa mtu wa makelele. Hakuwa ati mtu anatulia tu siku sifike.
Anakuja tu anatulia tu. Kuna mtu kwa hii interview alituambia ukiona mtu amenyamaza tu hivyo si mzuri. Lakini hatusemi huyo alikuwa mbaya. Comment tu.
Comment. Haya sasa mimi nikasema acha basi ningoje. Haya siku zikaenda kukaribia, akaniambia tutaenda tukule lunch alafu tuachane tu vizuri, wewe uende. Nikamwambia basi ni sawa. Haya sasa siku yenye sasa sikiwa karibu kufika, nikamwambia wewe fanya hivi. Sasa fanya hivi, enda ulete huyo msichana, mimi nitakubali akuje akue, mimi ni wa kwanza, yeye ni wa pili, utuwe tukiwa wawili.
Sasa ni wewe una suggest.
Akaniambia unaona hivi ikiwa sawa? Nikamwambia hii mimi naona ikiwa tu sawa, lakini usinifukuze. Akaniambia oh, sawa sawa. Nawe ananipea heshima. Nikaniambia hiyo hakuna shida, nikadogo kukuliko katakupea heshima, lakini hii nyumba utakuwa unakaa kama maid. Nikamwambia bora tu siachani na wewe ni sawa.
Na utakaa hiyo nyumba ukiwa kama maid? Anakwambia hivyo na ukakubali? Okay.
Nikamwambia sawa. Haya, akaniambia sasa sasa akikuja hutu tusiku tumebakia, ananiambia bado unakubali kukua maid hii nyumba? Nikamwambia mimi sina shida. Mimi sina shida. Wacha tu nikue kama maid juu babangu alikufa, nyanyangu alikufa. Sasa naenda wapi?
Shida yako ilikuwa hauna pahali pa kuenda ama shida yako ilikuwa umempenda sana?
Nilikuwa nimempenda.
Shida yako ilikuwa gani?
Nilikuwa nampenda.
Unaona afadhali ukae tu kuwa maid lakini ukuwe na bwanako.
Na nikuwe namuona tu.
Na unajua maid nafikiria alikuwa anakuambia mapema, anakuambia maid huwezi lala bedroom. Kwa hivyo wewe utalalaga huku nje.
Sijali.
Na huyu msichana ndiye ataingia huko.
Hata hatukuwa tunalala, tulikuwa mimi nitakuwa nalala kwa kiti. Bibi wanalala kwa kitanda.
Ulikuwa sawa na hiyo?
Nilikuwa sawa, bora tu sijaachana na huyo bwana. Unaelewa venye ninasema?
Sasa ukiangalia unaona kama ulikuwa sawa.
Sikumbuki.
Nakuuliza hiyo juu pia mimi nimepitia hiyo mambo.
Nikamwambia
Najaribu kufikiria what was going through your mind, eh?
Mimi nilikuwa naona guy, si mimi nikiwa maid hii niwe ninalea watoto wa bwana yangu.
Oh.
Unajua sasa huyu msichana hata sina haja naye sana. Akikuja azalie bwana yangu, niwe nalea watoto wa bwana yangu.
Wow.
Sasa nilikuwa namuuliza, mkikaa na huyu bibi alafu kuna siku moja tunalala na wewe, anani we utakuwa maid. Umesikia? Na ushike.
Anakuambia on your face.
Utakuwa maid, utakuwa unatulelea watoto wetu. Mimi si nitakuwa na bibi. Wewe mimi sitaki wa bibi wawili. Mimi nataka bibi mmoja. Kwa hivyo wewe mambo ati tulale pamoja.
Unakubali.
Namwambia basi ni sawa.
Na ulee watoto wetu vizuri.
Hii wakati unalia ama uko sawa?
Nilikuwa tu nikisikia siendi. Sina furahi sana siendi.
Hapo hakuna kitu ya kulia hapo.
Hakuna kitu.
Kulingana na wewe hiyo time.
Kulingana na mimi hapo hakuna kitu ya kulia sababu bora tu niko na bwana yangu. Mimi yenyewe ananiita maid, lakini mimi najua ndani yangu mimi si maid. Tutakuwa tunalea watoto wetu, watoto tukiwa wawili. Haya, siku moja akakuja. Tukiwa tumebakia siku ngapi? Siku mbili. Akakuja akaniambia, "He, si unajua sasa leo ndio tu tutashinda, hiyo siku ingine ni kuenda." Nikamwambia hapana, si tuliongea. Akaniambia, hiyo kitu niliona haiwezi happen hii nyumba. Hii nyumba nitapata mmeuana. Wewe fanya hivi uende. Nitakuwa nakuja saa ingine kukusalimia. Lakini hii nyumba huwezi kaa wawili. Nitapata mmeuana. Tena sijui ati makesi, sijui nini, hapana. Baada ya kujiletea makesi nikiona, we enda. Ishia tu vizuri. Unajua sikupenda kwako kukosa mtoto, we enda. Hiyo siku ndio nililia. Nikamwambia unanifukuza juu ya hivyo. Akaniambia we enda tu, we kubali. Usikubali kukua maid. Mungu anaweza enda tu na huko akubariki.
Sasa ati anakuhurumia.
Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa hiyo siku nimeweka pesa. Nikamwambia pesa ya nini? Pesa ya lunch, tutakula lunch pamoja. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi nitakuja masaa ya nini? Akaniambia sawa. Haya, hii siku nyingine alikuwa anaenda job. Hii siku nyingine akakuja akiwa ready, akaniambia tumeongea na msichana na nikamwambia atakuja siku fulani. Kwa hivyo hiyo fulani, hiyo siku sitaki akupate huku. Kwa hivyo kesho ujitayarishe tu vizuri, upange tu nguo tu vizuri, hiyo siku nyingine tuendanishe asubuhi. Nikamwambia basi ni sawa. Nikaamuka. Hiyo siku akaenda job. Sasa nimeachwa kwa nyumba. Nikafua nguo zake mpaka zingine nikapiga pasi za bwana yangu.
Za nani? Siku yako ya mwisho. Na siku nakuja, si amekwambia kuna bibi anakuja.
Anataka apate bibi, nilikuwa nimeweka bwana yangu vizuri.
Anataka kuprove a point kwa ule mwenye anakuja.
Mwenye anakuja aendelee tu hivyo.
Apate usafi.
Si akuja aanze kupea bwana yangu manguo ijapasiwa pasi. Haya. Nikapigia bwana yangu mapasi, nikapanga tu nguo vizuri, nikampangia, nikamwambia hizi trouser ndio nimepiga pasi, hizo shati ndio nimepiga pasi, hizi ziko kwa sanduku ndio sijapiga pasi, hizi utamwambia sasa ukiwa hizi zikiisha, si utamwambia zikiwa karibu ndio awe anapiga pasi. Akaniambia wewe enda.
Mary, mimi naona kama unacheza. Hivyo ndio ulifanya literally. Mpaka unamueleza hapa ndio. Unasikia aje roho za hiyo ukieleza hiyo?
Sasa naambia Mungu anipee kukubali.
Ushakubali unaenda.
Nishaku.
Na umepanga kwenye unaenda?
Sijapanga, lakini nasema Mungu atanisaidia na huko mbele. Lakini najiuliza, kuna swali najiuliza, nikienda kule nitaanzia wapi? Sasa naona labda huyu atanipee 20, labda 20K, 10, labda niende nianzie kakitu. Lakini sitaki kumuuliza hivyo, juu siamini ninaenda.
Just when you thought you are a good wife. There are good wives out there. There are good wives out there because I don't think there are many of Marys. What? Okay. So unamfulia, unapiga pasi na unamueleza.
Namwambia huyu akikuja, nguo hizi ndio nimepiga pasi, trouser ndio hizo. Hizi ziko kwa sanduku sijapiga. Sasa jua karibu kumaliza zile utamwambia, akaniambia mwambia. Wewe wachana nazo.
Oi.
Si hizo maneno sisi tutajipanga sisi wenyewe. Namwambia sawa. Sasa ikafika siku saa tunaenda kesho. Haya, hii siku ingine nikaona nifue zile nguo juu tutaenda kesho mapema. Sasa zile nguo ametoa nikafua, nikapanguza viatu na nikamwekea hapo. Sasa akakuja, hii siku ingine akaniambia si naenda kesho. Sasa akakuja jioni. Akaniambia, nimeona badala tuende asubuhi na mapema, we nikuache. We ukimaliza kazi yako unipate town. Ndio tukule lunch. Juu saa hii saa kumi tutakula lunch wapi saa hii asubuhi? Ukuje town ndio tukule lunch. Ndio Saa tuachie nikuachilie uende.
Nikuachilie uende.
Nikamwambia basi ni sawa. Ni sawa. Ah, mimi nikasema, akaniambia usiamke saa, alikuwa anaenda saa 10. Kwa hivyo sasa akaniambia usiamke saa hii, utaamka saa kitu saa 1:30, saa 2, ufanye venye unafanya. We by time ifike saa 7 ukue town. Nikamwambia basi ni sawa. Haya, akaniambia si umejipanga haya. Na usiache nguo yako hata moja huku. Juu huku urudi. Nikamwambia siachi, sinajua sirudi. Akaniambia sawa. Akaenda job. Akaniachia fare sasa ya kuenda, akaniachia fare ya kuenda town na akaniachia sasa za kukula asubuhi. Chai na tulikuwa tunaendea mandazi, kulikuwa kuna mama mandazi hapo. Tulikuwa tunaendea mandazi na sasa ununue sasa kenye unakunywa nayo chai, unakunywa, unapika, unakunywa. Sasa akaniachia 250.
50 ni ya breakfast, 200 ni ya kwenda town.
50 ni ya breakfast na labda utakula kakitu kabla uende town. Sasa nini hii 100 ndio utabakisha ya kuenda town. Haya, mimi nika, si unajua mama anajisevia, anakula 50, hii 200 ni yangu ya kuenda. Sasa nikafanya nikafua mpaka zile nguo alitoa. Nikafua, nikaona sasa hakuna nguo safi, chafu.
Chafu.
Viatu nikapanguza, nikazipaka rangi, nikaziweka sasa pazuri mahali tulikuwa tunaweka viatu. Sasa nangojea nipigi, ndio aliniambia ati nipigia simu. Nilikuwa na simu. Haya, nikakaa, nikakaa. Saa mimi nilikuwa naangalia simu nasema kama saa hivi anapiga niende hapo. Lakini nilikuwa nimejipanga. Mpaka nimeoga.
Umepanga nguo zako zote.
Hata nimeoga.
Na umepanga unaenda wapi?
Saa si huko Kagio.
Ukatafute nyumba.
Sasa nimepanga nguo. Sasa nangojea nipigie simu aniambie ndio aliniambia usikuje kabla sijakupigia simu. Nikamwambia sawa. Haya, nikapanga, nikaangalia simu nikaona saa 6, nikasema ai, kwani huyu naye apigi simu, kwani nitaenda saa ngapi na lunch? Nikasema wacha basi. Kafika saa 8, saa 9, saa 10.
Kajua uende.
Nikajua hata siendi, hata huku siendi, sitoki. Juu hata nilikuwa naomba, nikasema Mungu amerudisha maombi yangu, siendi. Haya, hiyo siku hakuwa anakuja hiyo siku. Alikuwa anakuja hii siku nyingine, alikuwa anaenda 24, hii siku nyingine anakuja analala 24. Kwa hivyo atakuja hii siku nyingine asubuhi. Asubuhi. Haya, akakaa. Haya, kitu saa 1 hivi akanipigia simu. Akaniuliza, boy, mbona hukukuja? Nikamwambia hukunipigia simu. Akaniambia, kwani nilikuwa nipiga simu na nikuachia pesa, simu ni za nini tena nilikuwa napiga? Si mimi nilikuwa nakungojea huku town ukuje tukule alafu uende. Nikamwambia hapana, tena hata lunch sio lazima. Si ungekuja tu wewe upande gari uende.
Anakwambia hivyo?
Si ungekuja tu upande gari wewe uende kwenye unaenda wewe, si tutaongea. Lunch sio lazima. Nikamwambia hapana, mimi ni lazima, si uliniambia nitakuja tukule lunch. Akaniambia sawa basi nitakuja kesho. Sawa, nikamwambia sawa. Hii siku nyingine akakuja. Sasa ile alikuja akaniambia, we jana kwa nini? Basi kesho, sasa kesho ama uniache tu huku wewe uende. Nikamwambia hapana, nitakuja town kesho. Sasa akikuja hii kesho lazima tulale. Ndio sasa tuende kesho. Akakuja akaniambia sasa, fanya hivi, juu haukuenda, enda ununue nyama, ukuje upike ugali, tuendanishe kesho, tukule pamoja, hiyo ikue ndio lunch.
Hiyo ndio lunch. Mkule last supper.
Tukuje tukule sasa supper last. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikanunua nyama, nikakuja nikapika ugali na sukuma vizuri nikamwekea. Mimi hata sijisikii juu sasa hii kitu yenyewe nimeona si ati ni si lazima nitaenda basi. Haya. Akaniambia sasa hiyo siku hata alikuja amechelewa. Akakuja akaniudhi akaniambia, unajua hata venye nimekuja nimechelewa tulikuwa tunaongea na yeye. Nikamwambia hujatoka kwa nyumba. Nikamwambia sasa mimi hata sikuwa na shida akinipata ndio vizuri nimkaribishe mimi. Amesema yeye amesema hataki kukuona.
Nikamwambia
So sasa nakwambia umekasirisha msichana wake.
Msichana wake amekasirika sababu ati sijatoa, ati wameongea. Alikuja hiyo siku, badala ya kuja asubuhi alikuja saa 10. Si nakwambia anaingianga asubuhi saa 2, saa 3, saa 4 hapo.
Mm.
Saa hiyo hakukuja saa hiyo, alikuja saa 10 jioni.
Mm.
Akaniambia hata tumeshinda huko na msichana wangu tunaongea na yeye. Alafu nikamwambia hujatoka. Sasa akaniambia basi nikuje nione venye utatoka ndio uende, ndio sasa aingie. Nikamwambia basi nitatoka kesho, hakuna shida. Akaniambia basi tukule sapa pamoja. Mimi nikapika ugali na nyama tukakula. Tukaenda tukalala. Asubuhi akaamuka, hakuniongelesha. Hata hakuniambia sijui ukifika town. Akaacha 200 hapo akaenda. Sasa nikafikiri hizi ni za fare. Jua sasa hata nikienda si tulikula.
Mm.
Sasa hakuna haja ya kumuongelesha.
Mm.
Nikasijua hii ni ya fare ama ni sasa hii itanifikisha. Nikasema nasema hii haiwezi nifikisha Kagio.
Mm.
Kwa hivyo si fair, hii ni yangu ya kukula. Hii si fair. Sasa ndio nilijiambia hii si fair, ni yangu ya hii ni yangu ya kukula.
Oh my goodness. Gosh.
Nikaenda nikanunua breakfast, nikakuja nikapika nikakula. Lunch ikafika nikakula, jioni nikanunua kenye nakula nikakula. Asubuhi kukakuja, akakuja.
Hamjapigiana simu.
Hata hakunipigia. Kukuja hata hakuongea kitu. Akakuja nikampikia kachai. Akaniambia nipikie hiyo mayai, nikampikia akalala. Mimi nikachukua nguo zangu nikaenda kufua. Kutoka saa hiyo hakuongea tena.
Wow.
Hiyo maneno ilinyamazia hapo.
Maombi imejibiwa kwako.
Hata maombi kwangu imejibiwa.
Lakini mbona why all that psychological torture? Kwa sababu kukosa mtoto ni painful enough. Ni pain tosha. Mbona hii psychological torture yote? Ni maswali najiuliza mtazamaji, sijui kama wewe unajiuliza. It is so painful. We are talking this story laughing because Mary is healed today. But as I always tell you, we normally talk very sensitive things, but when we are laughing, and I know there's someone who is at this moment going through that. And I would want you to ask yourself as a man, why would you want to take someone through such a psychological torture? If this was your daughter, if this was your sister, if this was your mom, going through that, I'm just asking myself as I listen to this, and I really wish that we all take challenges in the things that we hear and the things that we do for people, and ask yourself, let us reverse it. Let's assume it's the man who is not able to get a child. Imagine yourself, someone telling you, I have another man already. We are waiting for your exit. Men, that's tough. So hukuenda.
Sikuenda.
Na ukafurahi sana sasa.
Si imejibiwa. Maombi penye imejibiwa, sasa unaweza ongea aje? Nikaambia Mungu asante, sikufukuzwa. Hata nilikuwa nakuja namwangalia naona kama ataongea hiyo maneno, natoa mastori zingine za kuchetea.
Asahau.
Asiniambie. Sasa na yeye yenyewe hakuniambia kitu kama hiyo.
Bado unapima.
Na angalia sito kabisa.
Bado uko na tule tu pregnancy strips unapima kama
Sasa hata niliachana, hata nilisema sita, hata hazikuisha, sijui kwenye zilienda, hazikuisha, sisi nilikuwa nimenunua packet.
karibu kuwa daktari.
Daktari.
Ama supplier, ndio unauza uto tu nini.
Aone, ndio nauza. Hata sijui tulienda wapi kwa mwisho, tukakaa. Sasa kuongea hiyo maneno hiyo ikaisha, hata aniulizi upati ama nini. Saa hiyo period ikikuja, niambia period imekuja. Niambia, kwa hiyo hujafanikiwa. Sawa tu. Saa ingine mimi nikiona period hata naona machozi yangu, yani nimeanza yani nikiona period ilikuwa inaniudhi. Bana sito hii nini si basi ikwame. Sana shindwa kai sana mimi kabisa, mbona Mungu atakuja nimwambie ninaona period. Haya. Sasa siku moja alikuja nikachelewa mwezi mmoja kabisa. Haya, akakuja akaniambia hijakuja. Yeye naye akaanza kufikiria hii.
Niko.
Lakini mimi kwa vile nilikuwa nafikiria hiyo nini, Sikuwa nataka kuwa excited sana akijua. Lakini tulikaa sana, akakubaa akanini
So hii time hata yeye ameanza kufurahia.
hata yeye hana hiyo.
Anaona sasa ni kama imekuwa
Ni normal. Sasa tukakaa tukakaa. Sasa siku moja alienda kulewa, sijui alienda wakaanza, kulikuwa 12 nakumbuka 2019, sijui ni 19 ama ni 2018 hiyo December. Akaenda kukunywa, nakumbuka kulikuwa 12. Akakuja akaniambia, he, sasa na mabesti wake. Sijui walimwambia maneno, sijui. Akakuja akaniambia, he, sasa unajua wewe unanifanyanga niulize maswali zingine sielewi. Nikamwambia maswali gani? Unajua sasa naulizwa kwa wanaume, nitakaa na mwanaume kwa nyumba. Nikamwambia mwanaume mgani na mimi si mimi ni mwanamke. Akaniambia mwanamke mgani? Mwanamke mgani hajapata mimba? Kwa wanawake wote wakisimamishwa utaenda hapo? Nikamwambia si ndio, si Mungu ameniumba mimi ni mwanamke. Akaniambia ai, hapana, fanya hivi. Niache nioe. Nikamwambia si mimi, si tulikuwa tuachana ile siku ukasema sasa hiyo maneno ikaisha. Akaniambia si nini nakugojeanga uende na uendi. Si ni sasa mpaka nashindwa. Asubuhi ya kuamka mimi nikaona hii ni pombe. Asubuhi nikaamka nikamwambia, ai, jana uliniambia aje? Aje? Si uliniambia ati sijui ati uliambiwa kama unakaa na wanaume wawili kwa nyumba. Akaniambia wanani stress. Lakini achana na wao. Si maisha ni yetu. Achana na wao. Nikamwambia, au kwa hivyo huna shida? Hapana. Ah!
Kai, Mwathani. Oi, Mungu sihurumie hii tumbo uibariki. Oh my God. Leo uko juu, kesho chini, kesho unarudishwa juu.
Ii! Chini. We, we, we.
Pole mama, pole. I feel your pain.
Unapitia. Saa mimi hiyo maneno ikaisha. Nikamwambia sasa alikuwa anakuja namwambia hiyo maneno ya watoto hapa kama hutaki kunini usi unaongea mambo ya hiyo ya watoto. Akaniambia hata sijui inatokanga wapi. Mimi nikienda na huku sijui ni hao watu wananiuliza kama ati niko na wanaume wawili. Nikamwambia wewe ukitaka kuoa wewe oa. Mimi si nikwambia nini uoe. Ukitaka kuoa ni sawa. Mimi niko sawa. Bora tu niambie ile siku naoa nikumuondokee. Akaniambia mimi sioi. Nikamwambia sawa. Tukae. Tukae basi. Akaniambia tukae. Achana na wao. Sasa tukaachana na hiyo maneno mpaka wale hawajaiongea.
Yep. Ready when you are.
Hi guys, Suzie Yule Diadem, living positively regardless. I believe and I hope that you've already watched the other part of Mary's journey. What? This is a journey that I listen to and I say enyewe kuna Mungu mbinguni. Na nashangaa ni nini inafanyanga watu wajiue? Kama mtu anaweza pitia hii mambo yote na amepasavia na hajafikiria kujitoa uhai, ni nini hiyo inaweza kufanya ufikirie hapo kujitoa uhai? Because if you've not watched that story, watch the previous video, you'll hear her story. And we are still going on. It has not ended, man. But this is a real testimony that there is God in heaven. So what I'm saying, I know there are reasons that makes people take away their life, but what we are saying in this video is, imagine there is a God who is able to heal that very thing you're feeling like it's too heavy, it's too much, you don't know how you are supposed to face tomorrow, and you are thinking, badala ugoje kesho ifike, hiyo kitu ikuue, unafikiria ujiue before. Just imagine there is a God in heaven who heals and who makes us smile. So this is another testimony of God making us smile yet again. Thank you. Let us continue to hear Mary's story. Rĩu Mary, oh, we are using Kiswahili.
Si tunaongea Kiswahili ama tunaongea Kikuyu pia?
Nilisahau. I've been doing interview na zote na time ya Kikuyu.
Ya Kiswahili.
So Mary, bado mnapelekana kasafari. So hamjaachana lakini bado hamjabarikiwa na mtoto.
Hatujabarikiwa. Sasa tunaenda kasafari. Sasa hiyo siku moja akakuja akiwa mrefu.
Akakuja akaniambia ameambiwa hakuna haja ya kukaa na wanaume wawili kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Sasa akakuja akaanza kuniambia sasa hata mimi nimeona yenyewe nakuanga mjinga, nakaa na wanaume wawili, nakaa tu kwa wanaume wawili wa nyumba, tunakaa kwa nyumba tukiambiana nini?
Mhm. Wanaume wawili.
Wanaume wawili kwa nyumba.
Aha.
Nastresiwa na brother zangu, makazini zangu wananiuliza ni nini.
Mhm.
Kuna wanawake wengi sana kwa nini naweza chukua na tupate watoto.
Mhm.
Yenyewe naona niko mjinga.
Mm.
Sasa mi sikuongea.
Mm.
Ngoja kukucha asubuhi.
Mhm.
Kukakucha asubuhi,
Mhm.
nikamwambia, hey, jana kuna kitu uliniambia. Akaniambia kitu gani? Si uliniambia hutaki kukaa na wanaume wawili kwa nyumba?
Mhm.
Akaniambia, achana na hiyo. Ni hao walikuwa wananiambia, lakini wachana na wao. Kwani wao ndio wamekuwa, si mimi nimekuwa.
Mhm.
Wewe wachana na wao. Ni watu walikuwa wananiambia sijui ni.
Mm.
Lakini wachana na hiyo. Hata hiyo story sipendangi.
Mhm.
Wacha kuniambia.
Mm.
Kwa nini unairudisha?
Mhm.
Nikamwambia, si wewe uliirudisha jana usiku? Akaniambia nilikuwa mrefu, wachana na hiyo maneno.
Aha.
Sasa tukakaa.
Mhm.
Sasa kukaa kwa hiyo kajani, nikafikiria kuweka kazi.
Mhm. Mhm.
Nikafikiria kwa sasa kuanza kuuza nguo.
Mm.
Nikaweka, nikaenda Eastleigh, kuna pesa alikuwa ananiachia, si yeye ananipea.
Mhm.
Sasa kuna pesa zenye alikuwa ananiachia naweka kidogo, naweka kidogo.
Na wamama tunajua kujipanga.
Kujipanga.
Ukisema una sukari unapewa ya 200, unajua lazima ununue 170, 30 iwekwe pahali.
Si ndio?
Ehe.
Sasa nikaenda Eastleigh, nikachukua hii suruali ya wamama na bra, nikaanza kuzungusha.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Nikauza, nikauza, nikauza.
Mhm.
TV yetu ilikuwa inaleta blue red hivyo.
Mhm.
Sasa nikamwambia hapa niko na thao 5.
Mm. Mhm.
Si nikuongezee ununue TV.
Mhm.
Akaona haya kazi ni kazuri.
Mhm.
Nikampea elfu ngapi?
Tano.
5.
Wow.
Akaongeza akanunua TV.
Mhm.
Sasa akaniambia, hata nilikuwa nauza nikijificha, juu alikuwa anasema nisiende na huko kuambia maneno, yani yani ati kuambia unazunguka suruali ukitafutia ndani na una mtoto.
Mm. Na una mtoto.
Yani alikuwa ananiambia nisiende.
Na hata yeye alikuwa anakuhurumia. Mhm.
Sasa nilikuwa nauza sana nikiwa najificha.
Mm.
Saa ingine ananiambia ulienda, nikamwambia leo sijaenda, wanakujia huku na ni uongo.
Mhm.
Juu na kina nani watakuja kuchukua suruali lazima uchunguze. Sasa namdanganya, wanakuja huku, wanakuja wanachukua na wauzia.
Mhm. Mm.
Sasa ananiambia awo sawa.
Mm.
Sasa nikaenda hivyo, nikapanda bei, akaanza kuniongezea, akaniongezea pesa zingine, akaniongezea ilikuwa 10.
Mhm. Mhm.
Akaniambia ndio saa hii tuko Christmas, enda utafute tunguo tuzuri ukuje uuzie watu.
Mm.
Alafu nirudishie pesa zangu.
Mhm.
Niwache una faida.
Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Nikaenda nikachukua nguo, kulikuwa wakati wa Christmas. Ndiye naye Mungu akakuja. Nikaziuza, nikaziuza, nikaziuza zikaisha.
Mhm.
Nikamrudishia pesa zake, mimi nikaacha na zangu.
Mm.
Sasa kazi yangu ikakuwa hivi, ikashika.
Ikashika. Mhm.
Saa watu nikaenda, unajua nilikuwa naenda do kwa do.
Mm.
Saa ikaenda hivi, nikienda nikikuletea nguo, siku yako ya kuhama ukuje kunipea pesa zangu.
Mm.
Sasa mimi nitapata na nini na kufuli.
Ndio unapata mtu alihama.
Alihama. Sasa ni mwenye anakuja kufungua mlango unapata ni mwingine.
Mm.
Unamwambia kwani mwenye alikuwa ni wewe unakaa huku? Hapana. Ni mimi nilihama hapa juzi.
Mm.
Mwenye alikuwa ako, huyo alihama kitambo. Saa wengine wakaenda na pesa hivyo hivyo, kazi yangu nikaona inaisha.
Mhm. Mm.
Na hiyo kazi ikanibore sababu saa naenda kuuza, saa ingine nikienda napata mwenyewe hayuko, kwa hivyo hizo pesa zimepoteza.
Mnapotelea. Mm.
Saa nikafikiria kuweka baby care.
Mhm.
Kwa napenda watoto sana.
Mhm.
Nikaweka baby care.
Mhm.
Saa ile niliweka ka baby care, kakashika.
Mhm.
Kakashika, watu walikuwa wanaleta watoto kutoka mbali.
Mhm.
Nilikuwa na watoto mpaka nashindwa. He, unawalalisha mpaka unashindwa kai. Hii ni kazi yangu.
Mhm.
Jioni naokota watoto, naokota watoto kwa hiyo kazi ikaendelea vizuri, ikaendelea vizuri.
Mhm.
Sasa siku moja nilileta kasichana kengine.
Mhm.
Kako kasichana kakakuja. Sasa nikakaachia watoto, kalikuwa na wale watu wa hasira.
Mhm.
Sasa kalikuwa kanachapa tu watoto saa ingine siko.
Oh, aha.
Saa kanachapa watoto.
Mm.
Saa watu wakaanza kutoa watoto polepole, sijui, sielewi.
Mm.
Saa mtu mwingine tukakutana naye akaniambia, sasa hiyo baby care yako baada ya kuleta watoto tuwe tunawapeleka hospitali, tuliona tubaki. Unajua mtu mmoja akienda naendanga na wawili. Na huyu naye anaenda naambia mwingine, unapeleka nini mtoto watoto kwa Mary.
Mhm. Mm. Mhm.
Ha! Kama unataka kuenda hospitali usiku mpeleke huko, saa hataleta.
Mhm. Yeah.
Hiyo kazi ikaenda ikaisha hiyo.
Mhm.
Ah, lakini nikiwa hapo kwa hako ka nini, kuna katoto niliambiliwa na mtu.
Mhm.
Akaniambia, sasa ni vile venye unanga mtoto, si unaweza saidia katoto ka mtu? Nikamwambia katoto kanatoshana, katoto kadogo lakini hakana mama yake. Nikamwambia enda ukalete, kakuje tukaange nako hapa katakuwa kama hao wengine.
Mm.
Akaenda akaniletea katoto. Katoto kalikuwa kamekuliwa na nini zinaitwa?
Jiggers. Mm.
Kalikuwa kamekuru mpaka mkono.
Mm.
Kakakuja katoto nikakaosha vizuri, nikaenda chemist nikauliza dawa, nikapewa dawa, nikaambia utakuwa unakapaka kanatoka nje, kasikae na watoto juu inaweza affect watoto.
Mhm. Mm. Mhm.
Saa mtoto nikamtengeneza akakuwa mzuri, nikaenda nikamtafutia shule, nikamnunulia nguo za shule, akaingia shule, mtoto akaendelea.
Mhm. Sasa ni kama umeadapt mtoto.
Eh, atachukuliwa tu.
Mm. Oh, alikuwa anakuja akienda kwao. Mhm.
Kwao ni Nyeri.
Okay.
Kwa hivyo sasa amekuja tukae na yeye, lakini nilikuwa nasema nyanya yake akitaka kukuja kumsalimia ni sawa.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Shule ikifungwa, akitaka kukuja kuchukua mtoto aende shule imefungwa, alafu amrudishe ni sawa.
Mm.
Mimi nilikuwa sawa, nilikuwa nataka tu kampani ya huyo mtoto, unaelewa?
Ni sawa. Mm. Yeah. Mm.
Sasa mtoto akakuja, tukakaa. Mwaka wa kwanza mama shosho hakukuja, wa pili, wa tatu kupiga simu achukui hata.
Mhm.
Sijui anafikiria namrudisha mtoto.
Mhm.
Mimi nikasema basi ni sawa.
Mm.
Tukakaa kwa hiyo. Sasa tukakaa kwa hiyo kazi, kazi ikaanza kuenda hivi hivi, ikaisha. Sasa mi kuna pesa nilikuwa najiwekea tu kidogo, mimi nilikuwa naweka pesa.
Mm.
Nikaona hii pesa nitafanya nini nyingine? Nitaweka cosmetic.
Mhm.
Nikaenda nikaongea na msichana mwingine. Akaniambia hata umefanya vizuri, niko na stoko yangu naweza kukupea.
Mhm.
Hii stoko nikikupea uongeze ingine itakuwa tu sawa.
Mm. Mm.
Enda utafute duka.
Mm.
Nikaenda nikatafuta duka, nikalipa, sasa nikatengeneza vizuri vizuri. Unajua cosmetic inapendanga mahali pa smart.
Eh.
Sasa nikatengeneza, nikaweka.
Mhm.
Saa ile niliweka, nikaweka sasa hizo vitu zake nikaendea, nilikuwa naendea South B.
Mhm.
Anaitwa Milka.
Mhm.
Nikaendea South B, akanipea hiyo stock. Nikakuja nikaongeza hii yangu ingine nimenunua.
Mm.
Tukaanza safari.
Mhm.
Tukaendelea, tukaendelea, kakakuja tu vizuri, kakakuja vizuri, lakini ujue hapa ndio nakula, ndio mtoto shule, kulipa nyumba.
Mhm. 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 Mbona halipi?
Hii yangu ya kazi hata nilipia.
Oh, ya kazi. Oh, ya kazi, ya kazi unafaa kulipa eh.
Ya kazi si lazima nijilipie. Kanjo sijui nini, kanjo amekuja lazima walipe.
Mhm.
Saa ingine mnaambiwa sijui ati anga sijui anga barua anga sijui ya nini. Barua ya ati ya lazima tukue wa smart anga sijui nini, sasa mambo kaa hiyo.
Okay.
Lazima upitie pitie.
Eh, sijui fire extinguisher nini.
Kazi ka. Aya sijui ya Herod, sasa unashindwa Herod inapitia wapi na cosmetic.
Mm. Mm. Mpaka cosmetic unaweza help.
Si ndio tulikuwa tunaambiwa.
Ui, okay. Mhm.
Sijui ende ukalipie sijui wapi.
Ehe.
Saa mimi zingine sikuwa nalipa.
Mhm.
Saa nikiwaona nafunga.
Mm. Mm.
Wakaniambia wewe niko mwerevu sana nafunga duka ati nikiwaona. Nawaambia hapana, mimi nilikuwa nafunga naendea vitu.
Mhm.
Unaendea vitu na hujalipa anga sijui nini, naambia nitawalipa.
Mhm.
Lakini siku moja walinicheza na wakanibeba.
Mhm.
Nikapelekwa Kamukunji.
Mhm.
Saa ile nilipelekwa huko nikaambiwa baba yangu akapigiwa simu akaambiwa niko Kamukunji ati sijui sijalipa nini. Baba yangu akakuja akalipa nikatoka.
Mhm.
Haya, nikaenda kuendelea tu na kakazi kangu, nikaendelea nikaendelea. Lakini hiyo sikulipa bado.
Mhm.
Nikiwaona najificha.
Mhm.
Nikaendelea nikaendelea nikaendelea. Nikaona sasa kazi yangu inaanza kwenda chini, juu unalipa nyumba, una sijui ni mnakula sijui nini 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 nini. Nikaona kazi yangu inaenda chini, nikachukua loan.
Mhm.
Saa ile nilienda nikachukua loan nikaanza kulipa sasa.
Nikalipa, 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 ikafika mahali nikashindwa.
Mhm.
Ikafika mahali nikaanza kushindwa na kulipa nyumba.
Mhm.
Aya, saa hiyo unajua sasa stoko ikienda chini, customer wakujangi.
Mm.
Juu anasema sasa nitaenda pale nikiuliza piece number 3 hakuna, piece sijui number 5 hakuna.
Mm. Mm. Hakuna, kila kitu hakuna.
Hakuna. Sasa unaanza kuuza hakuna.
Mm. Mm.
Sasa wanasema hatuendi si duka ya hakuna.
Mm.
Sasa unamaliza hata siku nzima kama hujauza kitu.
Mm.
Na hapa ndio tunaangalia nitakula, ndio nitakunywa.
Mm. Mm.
Loan sijalipa.
Mhm.
Naenda najiongea kwa loan. Ananipea siku fulani. Siku moja walikasirika.
Mhm.
Wakakuja.
Kabeba stock.
Kila kitu
Mhm.
walibeba, kila mpaka hizi nini za kujenga.
Mhm.
Walibomoa.
Hizo za kupatition.
Hizi vitu za kuwekelea bao.
Mbao. Oh, shelves. Eh.
Uliacha ni kama unahama. Hata nilikuwa nauliza. Nilikuwa nauliza, aya. Bana Mary unahama? Nahama. Kuhama kushotwa.
Kama wamebeba kabeba mpaka shelves. Ehe.
Haya, wakaenda kwa nyumba.
Mhm.
Wakabeba godoro, jiko.
Sasa kwako. Bwana alikuwa anajua uko na loan?
Alikuwa anajua.
Oh, so utamsurprise na watu wa.
Nilikuwa namwambia hata namwambia nisaidie na pesa nilipe.
Mm.
Haya, sasa yeye naye akaongea akasema, we waambie Kenya itawafurahia hiyo nyumba wabebe.
Mhm.
Haya, nikamwambia sawa, nimewaambia. Haya, wakakuja kitanda, jiko, vitu tuliachiwa juu ni nzito, ni viti. Lakini kitanda walibeba, godoro,
We?
vibu, thermos, vikombe zile mzuri mzuri. Wakaenda. Ya bwana akakuja jioni akaniambia, he, sasa tutalala wapi? Nikamwambia si chini. Unatandika manguo unalala. Akaniambia sasa naona hii mambo ya room.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi nitafanya nini? Huko nilikuwa nakwambia. Akaniambia ha, hapana. Ha, bwana yangu akaanza kufikiria mambo zingine juu kazi yake nayo ilikuwa inaenda mrama sababu alikuwa anaenda na taxi.
Mhm.
Sasa Uber nayo imekuja.
Mhm.
Uber ikilipisha thao, hao wanalipishanga 15.
Mhm.
Nani ataenda kwa 15 na kuna ya thao?
Mhm. Na dhao. Mm.
Hakuna.
Mm.
Sasa watu wa Uber sasa zikawapiga.
Mhm.
Sasa naye kazi yake ilikuwa inaenda chini.
Mm.
Ndio alikuwa anaenda ananiambia saa ingine hata ameshinda hivi hajabeba.
Mhm.
Sasa unalipa hii ile nyumba, unalipa hii na unalipa stima.
Mm.
Sasa kazi yangu ndio ilianguka.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia sasa sina venye nitafanya.
Mm.
Naye akaniambia pia yeye hana venye atafanya.
Mm.
Sasa tukakaa hivyo.
Mm.
Tukakaa, tukakaa. Sasa nikakaa nikashindwa sasa nitafanya nini. Yeye naye akatoka, akatoroka, akaenda kwao. Mzee.
Mzee akatoroka kwake.
Akaenda kwao, mimi nikaachwa.
Akaenda kwao. Akakuacha. Si mgeni
Tuende, akaniacha.
Forgive my curiosity. Mzee anapotea. Anaenda kwao.
Akaenda.
Eh.
Sasa ile alienda. Sasa mimi nikaachwa nikashindwa, nikasaa nitafanya nini?
Mm.
Huyu ni mtoto naye ako shule.
Mm.
Nikasema wacha tu. Sasa nafikiria kenye ya kufanya. Hapo tukapewa notice. Siku ya kwanza tu, mwezi mmoja tu kulipa nyumba, mwezi mbili.
Mhm. Mm.
Ya tatu landlord akasema hatasikia.
Mm.
Akaenda akatafuta mtu na akalipa nyumba.
Mhm.
Sasa tulikuja kuambiwa mtoke hii nyumba.
Mm.
Ishalipiwa, mwenyewe hata anaingia kesho. Kwa hivyo hata kama huna pesa hatachukua.
Ooh.
Sasa nikapigia bwana. Akaniambia kuna pesa ziko hapa, wacha nikutumie, ujue kwenye utaweka hizo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Akanitumia pesa. Katafuta gari usiku. Nilitoka huko saa 6 ya usiku. Mtoto wangu.
Na nikuulize, kwa nini huendi nyumbani kwa bwana? Mbona unakaa Nairobi na hata hauna njia ya kulipa nyumba?
Sasa mtoto alikuwa shule.
Okay.
Na sasa sitaacha mtoto peke yake.
Oh.
Sasa hiyo ndio kitu ile ilikuwa inafanya nisiende kwa kina bwana.
Okay.
Haya, sasa nikachukua mtoto tukaambia tuhame. Sasa nikaenda nikatafuta gari nikakuja tukapanga vitu tukahama.
Mm.
Nikaenda kuongelesha mama mwingine anaitwa Mama Lecho. Nikamwambia uniwekee hizi vitu sababu sina mahali pa kuweka.
Mm.
Akakubali.
Mhm.
Na nikaambia Mungu asante juu sio lazima, si hii Nairobi.
Mm.
Ati mtu kukuwekea vitu.
Eh.
Sio ni Mungu.
Hiyo ni Mungu, si rahisi hivyo mtu akuwekee.
Ati mtu akumjazie nyumba yake.
Mm.
Hey, mi nikaenda. Haya, kuweka huko hawa akina mtoto nayo wakaanza kunipigia simu.
Mm. Mhm.
Huyu aliniletea mtoto akanipigia simu akaniambia, Mary, jua nini shosho ya huyu mtoto anamtaka.
Mhm.
Nikamwambia, he, wanamtaka, hata wanakupigia simu. Sasa hiyo nilikuwa na stress ya kupanga mavitu, kwa hivyo mi sikuchukua simu.
Mhm.
Sasa saa ile sikuchukua simu saa hiyo, sababu hata nilifanya niifunge.
Mm.
Sasa wale wakafikiria nafunga sababu sitaki kurudisha mtoto wao.
Mtoto. Oh. Mhm.
Haya, sasa nilipata tu ma message hapo ati sijui nataka kupeleka mtoto wapi, sijui nini.
Mhm.
Nataka kuiba mtoto wao. Na sasa hiyo umekaa nao miaka 6 hatunaiba.
Miaka 6 sasa, hii ndio mwaka utaiba.
Ati.
Akiwa mama bila watoto tunapitianga maneno.
He, sasa mi hata nikashindwa naiba na mbona mkujangi kumchukua?
Mhm.
Ah, mimi nikaachana na wao. Nikakaa. Sasa nikaona sitaambia huyu mtoto kwanza, wacha tuende kwanza tuongee na ule mama.
Mhm.
Nikaenda nikaambia mama huyu anaitwa Mama Lecho, nikamwambia Mama Lecho, huyu mtoto anakujiwa na watu wao. Sasa sijui nitamwambia aje. Akaniambia itabidi umwambie juu sasa lazima sasa uwapelekee.
Mm. Mm.
Si mtaenda muwasalimie tena mrudi sababu mtoto ako shule.
Mm.
Nikamwambia hata kule sitamrudisha sasa, si tumehama Kayole.
Mm.
Sasa itabidi mtafutie shule wapi?
Mm.
Huku.
Mm.
Akaniambia hakuna shida. We fanya hivi, wapigie uambie mtoto utawapelekea kesho.
Mm. Mhm.
Sawa,
Mtoto anajua we si mama ama ana grow aki?
anajua, nishamwambia.
Okay. Mhm.
Lakini kalikuwa kananipenda sana.
Okay.
Aya, nikaambia Musa mtoto, nikamwambia Maina, unajua kesho nitakupeleka kwa shosho uende umsalimie.
Mhm. Mhm. Mm.
Akaniambia huyo sasa ananiambia nimsalimie, si afadhali wewe unasumbuka na mimi? Hebu ona sasa tumehama kwenye tulikuwa. Afadhali wewe unasumbuka na mimi, yeye hata hajai kuja kunisalimia. Na nilikuwa nimekulwa na wadudu mpaka huku na alikuwa ananiachilia, alafu alikuwa ananichapa.
Mhm.
Nikamwambia hapana, shosho ni huyo ndio shosho.
Mm. Mm.
Na lazima umpe heshima sababu ni shosho ya mama yako.
Mm.
Amezaa mama yako.
Mm.
Akaniambia basi tutaenda. Hii siku nyingine tukaamuka vizuri.
Mm.
Tukafanya venye tulikuwa tunafanya, tukapanga tu vitu kidogo. Unajua saa tulifama usiku.
Mm.
Sasa tukaenda nikakatayarisha tukaenda.
Mhm.
Tukaenda huko Kahawa West, nikakapeleka.
Mhm. Mhm.
Saa ile tulienda, tukaenda tukapata tu tumegojewa.
Mm.
Haya, wakafurahi, wakasema wamefanya vizuri, wameona mtoto wao hivi hivi.
Mm.
Haya, kumbe walikuwa wamepanga nikikuja na huyo mtoto sitarudi na yeye. Lakini mimi hata sikuwa na shida.
Mm.
Haya, tukaenda. Wakaambia saa nikatoka.
Mm.
Penye mtu nikataka kuenda kwa choo.
Mm.
Nimewekewa chai nikaenda kwa choo.
Mm.
Akaambia Maina, Maina, usirudi na huyo mama. Nasikia sisi tumekukujia tukupeleke shule mzuri wachana na yeye. Maina akawaambia wacheni nimwambie. Mimi sifanyangi kitu kama mama yangu hajui. Lazima nimwambie. Kukuja Maina akaniambia, hao wanasema ati niende na wao. Niende. Nikamwambia eh. Akaniambia niende. Nikamwambia wewe enda usalimie shosho kabla ukikurudi utapata nimetafuta shule.
Mm. Mhm.
Lakini tunaenda boarding.
Mhm.
Akaniambia sawa. Basi tutaenda na wao niende nione huyo guka alafu nirudi na ujue mimi narudi.
Mm.
Mimi siendi kukaa huko. Nikamwambia ni sawa. Maina wakaenda.
Mhm.
Tukatokana nao, mimi nikarudi kwenye tuliweka vitu na Maina wakaenda.
Mhm. Mm.
Haya, sasa siku ya Wednesday nikaambiwa niende.
Mhm.
Nikamwambia niletee yeye Sagana.
Mhm.
Tukaenda Sagana. Lakini huyu mama akileta mtoto alikuwa analeta na shingo upande.
Mm.
Hataki kuleta mtoto.
Mm.
Haya, mimi kukuja nikaona venye unajua mtu mrefu ana ni mtu wa kuambiwa sio lazima ushinde ukielezewa eh.
Utajua tu. Eh.
Na nikaona venye ameleta mtoto juu alikuja akaniambia nimeleta mtoto Lakini guka yake alikuwa anasema asomee na huku. Unaonaje muongee na Maina akubali? Walikuwa wameongea na yeye akakataa.
Mhm.
Aya, Maina nikamuuliza, Maina, wewe unaona aje? Utasomea huku kwa kina guka wenu?
Mm.
Maina akaniambia hapana.
Mhm.
Twende na wewe.
Mm.
Twende Nairobi sisi tukakae huko. Nikamwambia lakini Maina, si unaona nilihama nyumba ile tulikuwa.
Mm.
Sasa si basi hapana, si ulikuwa umeniambia utanipeleka boarding.
Mhm.
Nikamwambia nilikuwa nakwambia hivyo lakini utakaa tu huku ama unaona aje?
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia wewe unaona aje? Nikamwambia mimi juu nyanya yako anataka hivyo, mimi naona kama hivyo ni vizuri, shule ikifungwa nitakuwa nakuja kukusalimia.
Mm. Mhm.
Akaniambia sawa basi, lakini naona akakukubali, kamesikia tu vibaya.
Mm. Kamesikia vibaya. Mm.
Nikakwambia wewe usijali, nitakuwa nakuja kukusalimia.
Mhm.
Akaniambia sawa. Nikamwambia nitakuwa naomba simu, utakuwa unaomba simu unanipigia ama mimi nitakuwa nakupigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia basi ni sawa, lakini shule ikifungwa hiyo siku itafungwa, ukuwe hapo unichukue.
Mm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Kuenda sasa tukaanza kuongea na simu kidogo kidogo. Saa ingine napiga hawachukui. Maina naimba simu ananipigia simu yangu.
Mhm.
Anapiga simu ananiambia niko tu huku lakini utanikujia shule ikifungwa.
Ikifungwa.
Namwambia ni sawa.
Mm.
Sasa tukaenda hivyo, sijui Maina alipoteza namba yangu.
Mhm.
Kaisha hivyo. Nikipiga shosho ya shosho yao na hata leo nakuanga nayo.
Mm.
Lakini nikipiga hachukui. Sasa nikaona hawa watu sitawapembeleza wasione ni kama niko nini sana.
Mm. Mm.
Mahali nilifikisha Mungu tu atanilipa.
Mm. Ulifanya kazi yako.
Nilifanya kazi yangu.
Mm.
Tulikuwa tunahangaika tu na huyu, na ni ukweli hatujai lala njaa.
Mm.
Tulikuwa tu tunapitia mashida, lakini hatujai lala njaa ati Maina ako huku sasa tuna.
Mm.
Mtoto alikuwa anabeba chakula, anabeba chai, na jioni akikuja anapata kitu ya kukula.
Mhm. Mhm. Mm.
Hakukuwa kunakosa chakula hata nini hata nini, lakini naona Mungu sana.
Mm.
Sasa tukaendelea hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa nikiwa tu huko tu nikufikiria sasa nitafanya nini.
Mm.
Bwanangu akanipigia simu.
Mhm.
Akaniambia sasa unaona uko mzuri na biashara. Utatafuta ile biashara unaweza fanya.
Mhm.
Nikamwambia unaweza pata duka huko.
Gishagi sasa. Mm.
Huku niko. Si unajua saa kwa ushago.
Oh, aha. Mm.
Aya, akakopa pesa, mimi sijui alikopa wapi.
Mm.
Akakuja akaniambia nimepata pesa, lakini hizo pesa tutarudi.
Mhm. Tarudisha.
Sasa nikuje ufanye kazi, turudishe pesa za wenyewe tuache na kitu kidogo.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni sawa, akaenda akakuja na pesa.
Mm.
Akaniambia nitafute nyumba.
Mhm.
Nikatafuta nyumba, nikapata nyumba na duka.
Mhm.
Duka yani nyumba imeshikana na duka.
Mhm.
Nikamuuliza kama hiyo ni poa, akakuja akaona ni poa, akailipa.
Mm. Mm.
Akailipa ya kukaa na ya duka.
Mm. Mhm.
Na sasa tukaanza kuweka duka.
Mhm.
Sasa duka ikaendelea ikaendelea. Hii duka ndio mnakula, ndio kulipa nyumba, ndio inalipa hata hii nyumba ingine na stima na nini.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Duka na unaona inapeananga sijui ni shilingi 5.
Kidogo sana. Mm.
Kukaa ikaanza kuisha.
Mhm.
Sasa hii aliona hivi.
Mm. Karudi Gishagi tena.
Kaenda.
Mhm.
Nikaachwa na duka yangu.
Mhm.
Kuachwa na duka yangu, nikakaa, nikalipa miezi 2.
Mm.
Nikaona saa hii unalipa nyumba na unalipa stock hakuna.
Mm.
Sasa hata stock unaanza kushindwa utaweka gani? Nini nikaona duka inaporomoka.
Mm.
Hapo nikaanza kuuza mafriji.
Mhm.
Friji nikauza, ilikuwa na friji 2.
Mhm.
Nikauza friji ya kwanza.
Mhm.
Nikalipa nyumba hii ya kulala.
Mm.
Hii ingine hata sijalipa.
Mm.
Sasa nikaenda nikaambia landlord. Sasa landlord, nikamwambia sasa mimi sitaweza kulipa hii nyumba hii mwezi.
Mm.
Nitangojea mzee atanipigia simu. Amesema ameenda kutafuta anakuja kaniambia basi ni sawa.
Mm.
Tukakaa mwezi mmoja, wa pili. Watatu mzee nini huyu landlord akaona hapana.
Mm.
Akaenda akanistaki kwa chief.
Oh. Mhm.
Haya, nikaletewa barua.
Mm.
Nikaambiwa niende kwa chief.
Mm.
Haya, nikaenda kwa chief. Nikaambiwa sasa kwa nini unakaa nyumba na ulipi? Nikamwambia hapana, tuliongea. Nikamwambia tugoje mpaka lini?
Mm.
Sasa huyu mzee tukienda na huyu nini landlord alikuwa anataka nifukuzwe hiyo siku.
Akaenda akaambia uende ungojee huyu mama akae mwezi mmoja, hii mwezi mwingine atoke nyumba aende akuachie nyumba yako.
Mm. Mm. Mm.
Lakini si unajua tuko na pesa ya landlord.
Mm.
Saa huyu haongei mambo ya pesa.
Mm.
Amwambie mpe hii mwezi moja, mwisho wa mwezi ikifika umrelease aende.
Wow.
Sasa naye huyu hataki hivyo, anataka pesa hizo miezi 3 lazima ali.
Mm. Yaani pesa ilikuwa na alipwe.
Sasa akauliza, na hizi pesa za miezi 3 akamwambia, sasa mtu ameachwa na bwana yake.
Mm. Mhm.
Pesa, mambo ya pesa tena inakujia wapi?
Atatoa wapi?
Atatoa wapi na bwana yake hayuko?
Mhm.
Alimuacha.
Mhm.
Hai, tukitoka hapo nilikuwa nimekasirika. Unajua sasa nilikuwa si venye alikuwa anataka.
Imeenda vile si vile alikuwa anatarajia. Mm.
Tukaenda akaniambia, wewe hata hii mwezi basi hufai kumaliza.
Mm.
Nikamwambia sasa hapana, mimi na kulikuwa tarehe 2. Sasa lazima nikae hii mwezi yote nijipange.
Mwezi yote. Hey, hey, chifu na wewe.
Nijipange.
Ama ulitumika na Mungu. Ehe.
Nijipange.
Mm.
Nikaenda nikaanza kujipanga, lakini sikuwa nataka kuacha hiyo duka juu nilikuwa naona isipokuwa ningepata pesa ni stock kabisa, ningehama ile nyumba juu tuko wawili, nikuje kwa hii duka nigawanishe, niweke kitanda niwe nakaa hapo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivyo ndio nilikuwa nafikiria.
Mm. Mm.
Naye landlord hataki hivi, anasema lazima ukae nyumba zake za juu.
Mhm.
Sasa juu hakuna nini.
Okay.
Kukua huku chini. Sasa ananiambia utakuwa unafanya nini?
Mm.
Hakuna bathroom.
Mm.
Sasa utakuwa unafanya nini? Duka nikae tu hivi.
Mm. Mm.
Nikae tu hapa.
Yeah.
Akaniambia ni sawa. Nikipata pesa ni sawa. Nikajaribu, nikajaribu, nikajaribu. Hata roho niko bwana nibebe nijiletee tena mashida zingine, nikakosa.
Mhm. Mhm.
Nikaacha.
Mm.
Sasa kukaa hapo nikaanza kushikwa sana stress.
Mm.
Duka ndio hiyo. Mzee hayuko.
Mm.
Niko peke yangu.
Mm.
Nikakaa, nikakaa, nikaanza kujiuliza, ai, na kwa nini? Kwani kuna mahali nilikosea Mungu?
Mhm.
Najiuliza tu maswali nikiwa peke yangu, nasema, kwani kuna mahali nilikosea Mungu? Naweka hii kazi inaenda hivi. Saa huyu mwenyewe alikuwa tunashikana na yeye, unajua saa mimi nilikuwa na bwana wangu nilikuwa naona nikaona kila kitu. Yaani hata maneno ikienda mraba sikuwa najali.
Kile. Mm.
Bora ako.
Mm.
Saa bwana hayuko, ashaenda.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza kusema sasa nitafanya nini? Nikiwa hivyo tulikuwa na mama mwingine. Mama mwingine sasa nikaanza, yaani venye mna share.
Mm.
Nikamuuliza mimi sijui Mungu kwa nini ananichukia hivi?
Mhm.
Akaniuliza, we Mungu achukiangi? Nikamwambia ananichukia.
Mhm.
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sasa hebu angalia maisha yangu.
Mm.
Sina brother, sina sister, sina mtoto, sina bwana.
Mm.
Sasa hii dunia nakaa kufanya nini?
Huna wazazi.
Huna wazazi, hata huna hata mtu unaweza mwambia mambo yako.
Wow. Mm.
Akaanza kuniambia, hai wewe na wewe, hii maisha unakaanga. Wacha hivyo. Unajua ukienda kwa Maninyari unaweza pata watu wa upande wa kina mama.
Mhm.
Mama yako unasemanga alikuanga wapi? Nikamwambia mama yangu nilisikia kwao ni Naivasha.
Mhm.
Akaniambia, ah, hapa tu Naivasha.
Mhm.
Hata utaenda mara mbili kama hujapata makazi zako labda.
Mm.
Nikamwambia haya, maybe. Yeah, akaniambia wacha nitakutafutia namba ya Nungari, umpigie simu, umwandikie message, alafu ngojea venye atakurudishi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ukienda huko na utaniambia.
Mm. Mhm.
Nikamwambia basi ni sawa.
Mm.
Aya, akaenda akaniletea namba ya Nungari, nikamwandikia, nikaandikia Nungari message, Nungari naye akanirudishia.
Mhm. Mm.
Akaniambia kuja kesho.
Mm.
Haya, saa hiyo kulikuwa December.
Mm.
December, hebu imagine hata huna mahali pa kuenda.
Mhm.
Unaenda wapi? Huwezi enda kwa kina bwana.
Mm.
Huwezi enda ati kwenu ni wapi hata? Mimi nilikuwa najifungia kwa nyumba. Pata hiyo 25 nilijifungia kwa nyumba na TV.
Mm. Hii miaka yote ulikaa kwa ndoa au umepelekwa nyumbani kwa kina bwana isipokuwa ile mara ya kwanza?
Nilikuwa nimepelekwa.
Mm.
Lakini saa hii uache uone bwana alienda peke yake. Na hujui kenye alienda kuambia Na wazazi si ati wanakupenda.
Mm. Mm.
Saa hujapata yenyewe sijui si uko hapo. Si unaelewa venye ninasema?
Naelewa kabisa.
Unaelewa.
Una watoto so unaenda wapi?
Saa unaenda kufanya hata unaenda.
Hata yakikuacha Nairobi kuna ni message anakupasia.
Si ndio?
Tena nadhani wewe Mary alikuwa amekwambia utoke ukakataa.
Tena.
Akaona wacha mimi nitoke, huyu hata waitoka huku.
Wacha nitoke. Huyu hata wacha nimuondoke.
Pastor, mnatuambianga tuvumilie. Sasa unavumilia unaachwa. Na hakuna kitu kibaya kama kuachwa, afadhali uachane.
Hata anakuacha na manguo. Mpaka manguo zake abebi.
Anakuachia.
Si unaachiwa.
Mhm.
Sasa mimi nikakaa.
Mm.
Kukaa nikapigiwa simu na Nungari.
Mhm.
Nungari akaniambia unaweza kuja kesho. Nikamwambia ni sawa, naweza kuja. Lakini hiyo message hata niliona usiku kitu saa 4. Sasa hiyo nishafunga duka na sijabeba pesa.
Mhm. Mhm.
Sasa zile pesa niliuza niliziacha pale na ananiambia nikuwe saa 11 ati kwa studio.
Mhm.
Na sijui ni wapi.
Ya Kameme sasa.
Ya Kameme.
Najua kwa wale mnajiuliza Nungari ni nani na Maninyare ni nani. Anasema alitaka kutafuta watu wao na kulikuwa na kipindi ilikuwa inakuja Kameme Radio.
Hata saa hii inakujanga.
Bado iko?
Iko.
Oh, nimekaa sana I think bila kufungulia Kameme.
Iko hata saa asubuhi kulikuwa.
Bado ni Maninyare anakuanga nayo?
Ba hata saa hii hata saa inaenda mpaka saa 4.
Wow. Maninyare is doing a good job because he is one of the testimonies. Eh? So kuna hiyo program inakujanga kwa Kameme radio ya kupatanisha watu. Hii ni patanisho lakini si patanisho ya ile ingine ya wenye wamepigana kwa ndoa. Hii inakuanga patanisho ya familia. Kama kabisa kabisa ulizaliwa na hujawahi kutana na brother yako ama mamako ama watu wenu na unajua uko na fununu wako hai, ni vile hujui ni akina nani, unaendanga huko, wale wanachukua hiyo jukumu wanakutafutia watu wenu. So hapo ndipo anasema alienda akaambiwa afike by 5 kwa studio. Unajua kuna mtu anashangaa ulienda Nungari ni nani, hakuwa amesikia ametajwa, Maninyare ni nani?
Oh, ni hao.
Ehe.
Sasa nikaambia nikaenda huko.
So umeenda.
Sasa nikaacha nimeacha pesa pale kwa duka.
Mhm.
Sasa ilibidi sasa niamke mapema na duka mahali ilikuwa nikachochoro fulani.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo unaogopa kufungua hapo peke yako.
Mhm. Mm.
Lakini niambia Mungu tu anisaidie. Nilienda nikafungua nikatoa fare.
Mhm.
Na mimi nikaenda.
Mm.
Nikafika kwa Maninyare tu masaa mazuri na nikaenda.
Mm.
Nilikuwa by the way nilikuwa wa namba 3 kuingia.
Mhm.
Nikaenda nikaingia nikajitangaza.
Mhm.
Haya, sasa nikaanza kusema natafuta Helen Nguju.
Mhm.
Huyu ni mama yangu.
Mm.
Helen Nguju niye natafuta, lakini yeye alikufa.
Mhm.
Sasa natafuta labda kunaweza kuwa na watu wao.
Mm.
Mtu anajua hiyo family, labda kuna uncles.
Mhm.
Ama kama hawako kuna watoto waliachwa labda.
Mm.
Kama kuna mtu kama huyo ni anaweza.
So wewe ulikuwa unatamani tu kumeet familia ya mamako, your aunties, uncles.
Hata auntie si sana makazi.
Mm.
Unajua sasa unafikiria labda hata hao walikufa.
Oh, so unatafuta watu at least mko age moja, mjue sisi ni wa familia moja.
Ni wa familia moja maybe.
Okay.
Makazi.
Mm.
Haya. Saa hiyo nilitangaza. Saa hiyo nafukuzwa. Saa hiyo nimetoka kwa mani, nimetoka kwa chief.
Mhm. Mhm.
Nungari akanipigia simu nikiwa kwa njia nikirudi.
Mhm.
Nikaona hii namba ya Nungari, akaniambia, ulikuwa unatafuta nani? Nikamwambia Helen Nguju. Akaniambia, oh, ulikuwa unatafuta Helen Nguju? Nikamwambia yeye. Akaniambia, oh sawa. Nitakupigia.
Mhm.
Si kushindania juu hata nikienda huko si kuwa najua ati ni kitu inawezekana.
Mm. Kujaribu tu.
Nikujaribu.
Mm.
Mimi nikaacha, nikaenda nikafungua duka yangu nikaendelea tu vizuri. Tumeambiwa nikae hii mwezi yote.
Mm.
Nimeambiwa na nini nikae hii mwezi yote.
Mhm.
Haya. Nikaenda nikafungua duka yangu nikaanza kuuza. Friday jioni akanipigia simu.
Mhm.
Akaniambia sasa unaweza kuja kesho asubuhi?
Mhm.
Nikamwambia ndio naweza kuja, lakini kwa roho nikajiuliza, ai, saa watu waliona ni kama sina kazi ama ni nini.
Mm. Mhm.
Saa naenda kufanya nini? Nilijitangaza. Nilijitangaza. Saa narudi kufanya nini huko? Si kanyama hawakusikia si ni sawa. Akaniambia hapana, unaweza kuja turudie.
Mhm.
Unaweza kuja turudie.
Mhm.
Labda hawakusikia.
Mm.
Nikamwambia sawa, lakini niko saidi, nitaenda ama siendi.
Mm.
Mimi hata nikitoka kwa duka sikubeba fare.
Mhm.
Mimi nikafunga duka yangu saa 3 kama kawaida.
Mm.
Nikaenda unajua niko peke yangu.
Mm.
Nikaenda nikakaa, nikakula, nikalala, hata sikuosha vyombo.
Mhm.
Nikalala, asubuhi nikasema nitaenda ama nisiende. Si saa hii naweza nunua mandazi na niuze na nipate pesa. Sasa naenda kufanya nini huko na tu ile tena hii 200.
Mhm.
Si 200 nanunua mandazi na iniletee pesa zingine.
Mhm.
Unaona ile mahesabu nafanya.
Nice. Mm.
Lakini nikasikia hapana kitu inaniambia basi wacha niende.
Mm.
Nikaenda nikachukua fare, lakini nilienda late. Hata nilitoka 6, sikuenda 5.
Mhm. Mhm.
Nilienda late.
Mhm.
Nikaenda nikachukua pesa, nikapanda gari.
Mhm. Mhm.
Kwa Maninyare nilifika saa 1:30.
Mhm.
Nikachukua gari, nikafika. Kufika.
Mhm.
He, nikasikia, he, Mary Wambui amekuja. He, amekuja, hebu mpandishe huku juu haraka haraka.
Mhm.
Nikashindwa, he. Kwani nilifanya vibaya kukuja huku? Sasa nafikiri ni mapolisi wanaitwa, labda nilifanya vibaya.
Mm.
Unajua saa uelewi.
Mm.
Kuenda huko nikaingizwa kanyumba kengine kako hapo.
Mhm.
Nikaambiwa ningoje. He, kukaa hapo akakuja na makaratasi nikaambiwa ni sign.
Mhm.
Hata sisomi. Juu sasa nashindwa ni nini.
Mm.
Haya nikasaini. Mungalia akakuja akaniambia sasa nini venye ulikuwa unatafuta mama yako
Mm.
utarudi huko na useme hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Urudie. Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Mimi nikakaa kwa hiyo karumu.
Mm.
Haya, nikakaa nikashindwa. Kwani nitaingia saa ngapi? Si ama nilichelewa, watu wanaingianga na namba.
Mhm.
Si unajua sasa nimefika saa 1:30.
Mm.
Watu wakaingia. Haya sasa nikaitwa.
Mhm.
Nikaingia. Nikaambiwa nirudie.
Mhm.
Sasa nikiwa huko narudia hata nasema saa hii ndio nimekuja kurudia ningeuza mandazi.
Makuja tena huku kujitangaza ati natafuta.
Hapana, hiyo fare ningekuja nayo, si hiyo fare ningenunua mandazi niuze.
Upate profit.
Sasa naona ni kitu haiwezekani.
Mm.
Haya, nikasema ni wacha nirudie. Na nikarudia, nikaambia sasa we Manyari akaniambia unajua Mungu anafanyaga. Nikamwambia yeye, unaamini Mungu? Nikamwambia namwamini sana. Sawa. We ukae, tutakuwa tunakupigia tukipata yani ananiuliza tu tukipata nini we toka. Nikatoka nikaenda. Kulikuwa watu wanaingia wawili wawili sababu ya corona.
Mm.
Kulikuwa wakati wa corona.
Mhm. Mhm.
He, kuenda nikapata Nongaria kwa hapo nje.
Mhm. Mhm.
Akanipeleka tena kale karu. Mimi nafikiri naenda ndio niteremke chini niende nyumbani.
Mm. Uende nyumbani. Mm.
Nongaria akaniambia hapana, enda ukae pale, utaingia tena. Nikamwambia ati nitaingia tena? Kufanya? Akaniambia we utaingia tena uende useme bwana yako alikuacha kwa nyumba. Akaenda, mtu anasaidiagwa. He. Sasa mimi nikajiuliza, nilikuja huku kutangaza bwana wangu ati ameniacha kwa nyumba. Sasa mtu anasaidiwangwa, umesikia, uende useme hivyo. Nikamwambia sawa. Lakini mimi kuenda huko nikasema, mimi hata nikirudi mimi sitasema hivyo, mimi nitasema natafuta huyu Helen huyu.
Mm.
Haya. Kuenda kukaa hata sikukaa sana. Tena nikaitwa nirudi huko kwa Maninyari, nikarudi.
Mhm.
Kurudi nikapata mzee
Mhm.
na mama wawili.
Mhm. Mhm.
Sasa nikashindwa.
Mm.
Sasa nitajitangazia mbele ya hao watu.
Mhm.
Sasa ndio najiuliza, nitajitangazia kwa hao watu.
Mm.
Ai, si watu wanaingianga wawili mmoja mmoja juu ya corona.
Mm.
Si basi hao watoke ndio niingie.
Mm.
Na nikalia kaniambia hapana tuende. Sasa najiuliza na roho, sisemi na nini, najiuliza na roho.
Mm.
Na nikaenda nikaambiwa, he, Mary Wambui yeye simama hapo. Ni Maninyari simama hapo.
Mm.
Sasa huyu mzee naye alikuwa anaongea tu anaangalia kwa hivyo mimi namuona mgongo.
Mm.
Haya, mimi nikasimama. Simama, mzee akaambia, hebu angalia hapo nyuma uone huyo mtoto ulikuwa unatafuta kama ndio huyu.
Mhm.
Mzee akaniangalia. Kuniangalia machozi kamtoka. Na niko yangu. Jana alikuwa ameniacha nikiwa natosana hivi.
Alikuacha ukiwa wa masiku mama ni miezi.
Aliniacha. Saa akikuja Akikuja sasa kuangalia kama dada yake amezikwa, nilikuwa sijui na wiki moja ama wiki mbili hivi.
Mhm.
Hata hakuniona kwa nyumba, si aliniona kwa hospitali.
Kwa hospitali. Mhm.
Nikiwa kadogo.
Mm.
Sasa aliniangalia akakumbuka penye aliona katoto kadogo.
Mm.
Machozi kamdondoka. Tukahagiana. He, hata hakuweza kuongea tena.
Mm.
Alishindwa na kuongea.
Wewe hata umjui hata kidogo juu hujai muona anywhere.
Simjui, sijai muona. Sasa kuangalia hivi naye dada yangu naye nikaambia Manyari akaniambia huyo naye ni dada yako.
Mhm.
Nikaona si kushika vizuri. Nikamwambia huyu ni dada yako. Dada. Kuna dada? Akaniambia huyo ni dada yako.
Aja.
Na tukaagiana. Sasa ndio nilishindwa ai. Kuna ati dada. Ah, ni kama hajui kenye wanasema. Mimi nilizaliwa peke yangu.
Mm. Hawajui nilizaliwa peke yangu.
Sasa ndio niliambiwa nitoka na hapo nje tukaona wengine wameachwa hapo nje sababu hawezi ingia kwa gari.
Wameachwa. Mm. Mm.
Kwa nini kwa hiyo karumu sababu ya corona, kulikuwa na corona.
Mm.
Sasa ndio nikaenda nikawapata hao wengine.
Wow.
Sikuamini.
Wow. Hiyo ndio siku naambiwa uko na sister.
Hiyo ndio siku ndio najua ati niko na sister, ati na sijui kulikuwa na brother akaaga.
Mhm. Wa mambo ya Mungu.
Sasa mambo ya Mungu.
Ehe. Mhm.
We, sikuamini akina venye nilikuwa nasema ati nikauza mandazi.
Mhm. Ungeuza mandazi ukose kujua uko na sister kwa hii dunia. Ulifeel aje?
Lakini nilisikia vizuri.
Ehe. Uliamini? At first uliamini ni wenu? Eh.
Sikuamini. Hata nilikaa kama siku kama mbili hivi.
Mhm.
Inaona hiyo ni kitu haiwezekani. Hao watu si wetu, wananicheza.
Wanakucheza. Mm.
Ni wetu kweli. Nikaanza wacha nionange niendange kwao nione kama ni kweli niko wao.
Juu sasa mme exchange contact, mmeambiana mtatembeleana.
Sasa tumecha. Kwanza tulikuja huku.
Oh, hiyo siku yenye mmetoka kwa Manyari mmejuana, kila mtu ameenda kivyake ama mmekuja?
Hapana, tumekuja huku.
Oh, na wao sasa. Ehe.
Tukakuja tukalala huku.
Mhm.
Haya, sasa hii nini ingine tena tukapanga tukaenda kwa mwingine. Haya, na nikaona haya na ni kama ni kweli. Yaani nikaanza kuamini. Yaani si unajua sasa damu zinafutana.
Zina yeye.
Sasa hata nikienda mbali nasikia na miss mtu fulani.
Mhm.
Naona haya yenyewe hawa watu ni wetu.
Wow.
Sasa hivyo ndio niliwaona.
Sasa hiyo ulikuwa kama miaka ngapi?
Si kama miaka, si ni saa hiyo 2023.
So umeishi all these years your lifetime, haujawahi jua uko na brothers na sister. Sasa ndio umekuja kujua.
Saa hii ndio nimekuja kujua.
Wow. Bwana.
Bwana naye aliendanga akiendanga.
Mm.
Alienda.
Hajatoka kwao. Wow.
Mambo ya bwana sasa aliendanga akiendanga.
Ehe. Okay. Wow.
Si unajua anakuambia utoke utoki. Sasa atafanya.
Mm. Atoke tu.
Si nilimuelewa.
Unasikia aje roho?
Nasikia tu vizuri na naambia Mungu asante.
Uli overcome hiyo pain ya kuachwa na Bwana?
Ilikaa.
Mhm.
Ilikaa tu juu. Huyu bwana alikuwa kila kitu kwangu. Ndiye alikuwa mama yangu, ndiye alikuwa baba yangu, dada, sister, brother.
Mm. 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 Mm.
Sasa alikuwa kila kitu kwangu. Kwa hivyo kabla nikubali, lakini hawa nao wamenichezea mahali pengine.
Mm. Mm.
Hawa wenye waliingia, hao ndio walifanya nikubali sasa.
Mhm. Mhm. Ah, so ile kupatana na watu wenu at least ikakuheal ile kidogo.
Sasa hii kuona sister zangu, hiyo ikanihili sasa nikaona hata akienda hao wako.
Mm. Kumbe uko na watu wenu.
Kumbe kuna kiada ya kulelera.
Uh-huh. Wow.
Wewe ni maneno ikinizidi sana na
Kwa hivyo Mungu alipanga mambo vizuri sana. Wakati umeachwa na unafikiri uko peke yako kwa hii dunia huna mtu, ndio hapo Mungu akaleta watu wenu.
alipanga. Ndio Mungu naye akasema asina.
Unasikia aje kupata watu wenu?
Lakini kuna siku nilimgombanisha huyo Mungu na yeye pia. Hata nilimuuliza wewe Mungu pia wewe unazidi.
Ulimuuliza nini Mungu? Ehe.
Huyu bwana ameenda.
Mm.
Sina bwana, sina brother, sina sister.
Mm. Mm.
Sasa una expect nikayaje hii dunia? Si basi unichukue.
Au ulifika pahali pa kufikiria ukufe?
Nilifikia hapo. Kabla sasa huyu akuje kuniambia, ndia hata nilikuwa naenda chemist. Naenda nadanganya. Kwangu kuna panya. Saa ubaya nilikuwa naenda yenye ninajulikana. Mimi naleanga pusi. Pusi ndio alikuwa mabesti wangu. Sasa huyo mtu ananiambia uko na panya na uko na nyau kwa nyumba. Namwambia haikujagi kwa nyumba, saa panya zinanikulia nguo sana. Ananiambia, ah, we enda uchukue hiyo nyau upeleke kwa nyumba. Anakataa kuniuzia dawa.
Wow, ulikuwa unapanga ukunywe dawa.
Nikunywe dawa nikufe juu huyu ameenda.
Na hukuifikiria kwenda kwao kumtafuta?
Sikuwa naenda sababu nilikuwa na hii dhoni ya kuenda huko mtoto.
Juu ya mtoto.
Unaenda kufuata nini? Unaenda kufuata nini sasa huko? Yenyewe nilikuwa najiuliza pia mimi na sasa hata unaenda kuwafesi aje?
Wow.
Mungekuwa na huyu ndio unaweza enda umfuate, ndio sasa muendanishe na yeye. Lakini kama hauna yeye hauwezi jipeleka.
Hawezi jipeleka tu hivyo hivyo. Wow. Guys, have you heard the story? This is an amazing story. I'm saying it's amazing because we are supposed to be giving this story when we are crying, lakini tunaongea tukicheka. Lakini najua miaka ilikuwa hapo nyuma ungepata Mary akikwambia vile bwana amemuacha, angekuwa anakuambia akilia machozi. Kuna wakati ilifika unashindwa kukula.
Ah, si ndio hata una shida chakula ni ya nini?
Kama uko hapo na unashindwa kukula sababu umeachwa na your partner, usijilaumu. It's a phase in life that tunapitianga sisi wote, hata mi nimepitia hapo. Unashindwa kukula. Leo hii Mary ukimwambia akose kukula sababu ya mtu, sasa hii unaweza kosa kukula?
Ah, mimi nakulanga Kenya yote napata. Lakini hao masista zangu wamempraise. Yaani naonanga wameplay part kubwa sana.
Ehe, ndio amekusaidia ukaweza kupona.
Wamenisaidia. Saa hii hata labda singekuwa.
Wow.
Juu sasa huyu bwana ndiye alikuwa kila kitu. Naye Mungu akaona mahali ninaenda, wacha hao wana wajitokeze.
Ah. Sasa Mary, kuna msichana ama mama ako pale hajapata mtoto. Kama wewe ulijaribu hiyo miaka yote ukanunua hizo test kits zote ukaenda through surgery na yeye ako kwa hiyo situation na anafeel amefika mwisho, unaweza mwambia aje?
Za kutest umepata. Naweza mwambia Mungu hakuna kitu hawezi fanya na hakuna kitu hawezi tenda, sababu mie alinitetea. Hakunipea mtoto, lakini alinionyesha kuna life ingine. Alinipea watu wao, alinipea sister zangu.
Najua nimekusalimia kwa nini hapo umesema hakunipa mtoto lakini
Amenipea masista zangu, ati dada yangu. Saa hii mimi nikiwa na shida nakuja naambia huyu dada, namwambia naenda ya hivi, naenda ya hivi. Unaona anakusupport na kakitu. Yaani si akupea pesa, si ati ako na pesa, lakini kuna jambo atakupea, unafeel yenyewe uko na sister. Hauko peke yako hii dunia.
Hii dunia, yes.
Kwa hivyo Mungu hakuna kitu hawezi fanya na hakuna kitu hawezi tenda. Hata hiyo ingine tunagoja. Mũrwaru aliimba aje? Aliimba?
Aliimba aje? Ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire.
Mwathani nĩkaga atĩa?
Ndarigwo nĩ hau hangĩ. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire.
Ĩni ndũreke tweterere kĩu kĩngĩ.
Baba mtazamaji, tumalizie hiyo wimbo, tumeshindwa kumaliza. Tutamaliza next time. But the idea, what you are saying is, chenye Mungu amekupea you are thankful. Chenye hajakupa unagoja.
Nangoja.
Mungu anaweza kubariki na watoto akitaka, lakini asilete watoto before Bwana. Mungu anaweza kubariki na Bwana akitaka. Hapo hawa watoto watatoka wapi? Mungu anaweza kubariki na Bwana akitaka, anaweza kubariki na watoto akipata. Hapa katikati kabla afanye hivyo, kuna mambo ingine unamshukuru sababu yake. Amekupa uhai, amekupa dada zako.
Amenipea uhai, Amenipea dada zangu.
Kwa hivyo mara mingi the reason tunafikanga pahali tunajitoa uhai ni kukataa kuangalia ni nini ingine Mungu amenifanyia.
Amenifanyia.
Tunaangalia tu chenye hatujafanyiwa.
Chenye hajafanya, lakini kuna sababu.
Wow.
Unaweza pewa huyu mtoto ushindwe ni ya nini.
Na yale anakupitishia.
Yes.
Sababu kuna mtu anaweza kuwa na mtoto, sikatai, ni vizuri kukuwa na mtoto, lakini sijasema ati nisipewe, nataka. Lakini kuna mtu ako na mtoto hapo, na huyo mtoto yenye anakupitishia, unasema hata afadhali ungepata. Sio bado ni uchungu ingine?
Hiyo ni uchungu bado. Wow. Kuna kitu kingine ungetaka kuambia watazamaji tukifunga? Sababu nafikiria tumefika mwisho.
Nimesema asanti kwa kusikia story yangu, na hiyo ni testimony yangu, na Mungu yuko.
Wow. Mungu yuko, Mungu yuko, God is there. Let me use it. I'm comfortable with. God is there and he's able to do amazingly beautiful things because me, I'm so happy.
Ningetaka kuwaone sister yangu yenye niliona mmoja.
Oh, finally ulipata sister yako?
Yes, wakuja aone.
Na mko na yeye huku?
Tuko na yeye, niko kwake hata. Si ati anga hii.
Okay, huku ndio, huku kwake ndio unasema mlikuja mara ya kwanza?
Eh, huku ndio tulikuja mara ya kwanza. Na ndio niko.
Okay. Rĩu we nĩwe sister ũrĩa tũrerwo nĩ Mary.
Nĩ sister yake.
Ehe. Ũhoro waku?
Wega mũno.
Nĩ ũgũtwĩra marĩtwa?
Ĩtagwo, ĩĩ nĩ ngũmwĩra.
Ehe.
Ĩtagwo Mary Muthoni wa Kuria, Kuria nĩ mũthuri.
Okay. Wow. Sister yako atwĩra muonanire after mĩaka
44.
44 years. Waiguire atĩa?
Ndakenire mũno mũno mũno.
Nĩ wamenyaga atĩ he sister ũtakoragwo ũĩ?
Nĩ twaiguaga ũguo ta kĩrĩ rũgano.
Ehe.
Baba, mama nĩ atwĩraga, nĩoka harĩ ageni mokaga, tũkerwo twambe tũthiĩ, my sister agetwo ũrĩa mũkũrũ, na niĩ ngetwo. Acio mathiĩ tũkerwo tume nja, twauma nja acio makerwo ũcio wathiĩ rĩ, nĩ wa Wanjikũ, nĩ wa Hereni, na angĩ me Nairobi erĩ, na kana kangĩ twatigirie Ũganda. Hau nĩho twamenyagĩra.
Okay. O rĩu mũiguaga andũ magĩtarĩrio ũrĩa mũrirĩtĩte.
Makĩrwo ũrĩa rĩu tũmoĩ no kũigua.
Okay. We harĩa warĩ, warĩ wĩ ika?
Ndarĩ na sister ũrĩa mũkũrũ.
O, we na sister yaku ũrĩa mũkũrũ. Rĩu inyuĩ muoĩ mũrĩ erĩ.
Ĩĩ, twarĩ tũrĩ erĩ.
Okay. Wow.
Twacoka rĩu tũkaigua na rũgano nĩ kũrĩ.
Ehe.
No twaikara ndakinyia mĩaka 12 nĩguo ndokire Nairobi ngĩmenya aciari erĩ.
Okay. Nĩ kũũrĩrĩria ũkũũrĩrĩria kana?
Aca, nĩ kũrehwo ndarehirwo menyane nao.
Okay. Oh.
Ngĩtwarwo wa sister ũcio wa kerĩ rĩ, tondũ nĩwe warĩ wa kerĩ rĩ, rĩu ngĩtwarwo nĩgetha thiĩ ngĩmũmenye. Nake rĩu arĩ na gwake, ngĩregera kuo. Na niĩ ngĩcoka ngĩmenya brother ĩyo ĩngĩ yarĩ yakwa.
Okay. O rĩu we ũgĩcemania na sister ĩngĩ yaku na brother acio erĩ nĩ waiguaga mekuo no ndwaumĩte ũmonete.
Ndiamonete.
Okay. Nĩ mũkũria ũyũ ũngĩ sister wa Ũganda?
Rĩu tũtikwamba kũũria, tũgũikara o ũguo.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Nĩ mũkwĩrwo nĩ mũndũ?
Atata aya angĩ? Aca, matiatwĩraga.
Okay. Koguo rĩu ũcio nĩ ũhoro ũrĩa andũ maikaraga, nĩ ta ũrario in whispers, wĩ kuo no ta ũtarĩ kuo.
Ĩĩ, na ndũrenda kwanĩrĩrwo rĩ yani.
Okay. Ũgũkinya atĩa mwĩcirie kũmũcaria?
My sister ũcio ũngĩ rĩ, agĩkorwo hena pastor, yani kanitha wao, athiĩ kanitha rĩ, pastor akĩmũria, we wa, etagwo Nancy.
Okay.
Nancy, he kaũndũ karakũgia, na Ngai anjĩrire weterere, your sister Nairobi, ũcio ũrakũgia, na nĩwe ũkoka kũmũcaria, rĩu mũtigathiĩ kũmũcaria. Na ithuĩ tũgĩikara, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, ngĩmwĩra nĩguo ĩ. Ngĩmwĩra Ngai nĩ aiguaga, na kũngĩkinya nĩguo augire rĩ, nĩguo. Twetere, Tweterere.
Tweterere.
Nĩ ndainũkire mũciĩ ngĩũria mama. Mama akĩnjĩra, nũ ũrakwĩrire ũhoro ũcio? Ngĩmwĩra nĩ Ngai ũraugire. Akĩnjĩra, "Ũtinda ũkiuga nĩ Ngai ũraugire, etererai, ũngorwo nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, no ngorwo gũtirĩ, gũti." Nĩ ndaikarire ngĩona ndathiĩ tuonana ngamũria. Akĩũria my sister, nũ rĩu nĩwe werire ũyũ ndeto ĩno ya mũirĩtu ũyũ atinda akĩngia? Akĩmwĩra, ĩhĩ, nĩ Ngai ũraugire. Agĩkiuga no sawa, reke tũgĩeterere. Nĩguo ũyũ nake athire, ũyũ my sister ũyũ agĩthire gũtũcaria. My sister ũcio agĩkora ĩhĩ, hena Kameme rĩ, kwa mami arĩ rĩ, he mũirĩtu ũracaria. Na rĩtwa rĩu rĩraringana rĩa mami. Nĩtiguo akĩtũmire mwarĩ agĩtũma message. Akiuga ũcio ũracaria, mũirĩtu ũcio ũracarania rĩ, nĩ my sister rĩu mũirĩtu agĩtua nĩ sister yake. Agĩthiĩ agĩkĩra mamu wao, mamu wao akĩmwĩra ĩ nĩguo.
Ũgacokia nao magacokia, magacokanĩria, magacokanĩria. Rĩu merirwo ĩhĩ ũmwe oka Saturday. Rĩu magĩũka tũkĩrara gũkũ. Mama nĩanjũririe ũtukũ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Mary, we rĩ wĩna ma mũirĩtu ũcio no oneke?" Ngĩmwĩra ii no oneke. Aya, na arabu rĩu ũyũ ahũra thimũ rĩu message atũma twĩna kũrĩa twathiĩte kwa sister ũyũ ũngĩ Mũrang'a na mũthuri wakwa. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria, "Haiya, nyina Njeri ĩ, nĩ ũiguĩte nĩwonete Maninyarĩ?" Ngĩmwĩra ĩhĩ ndionete Maninyarĩ, tamba ũgeithie mwarĩ wa nyũkwa twĩ gwake. Akĩnjũria atĩ twĩ kwa my sister ũcio ũngĩ. Akĩ haiya nĩkuo mũrĩ? Ĩhĩ naniĩ rĩ ngũkũhũragĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa ndakwĩraga worire witũ rĩ, ta maka nĩokĩte kwa Maninyarĩ, nĩokire kwa Maninyarĩ na twatũma message. Na niĩ ngĩmwĩra rĩu icio ndeto ndiciũĩ, ngĩnengera my sister thimũ ngĩmwĩra ta kĩũigue ũrĩa mwarĩ wa nyũkwa arauga. Rĩu ũcio ũngĩ agĩka atĩ agĩkiuga haiya nĩguo kũrĩ, akĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, my sister akĩambĩrĩria kuga Ngai ekai ndĩmwĩre, akĩambĩrĩria akĩanĩrĩra akiuga ekai ndĩmwĩre gwĩ kaũndũ itarĩ ndauga. Rĩu kuga ahikĩte ndarĩ auga nĩ arĩ sister ũngĩ. Nake mami wao akĩmũria atĩ wa mũthuri atĩ gwĩ sister itũ yorire na ndirĩ ndauga. Na niĩ ngĩmwĩra atĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ ndamwĩrire gwĩ sister yakwa yorire na twarĩ nake hau. Tũgĩkiuga tũgĩeterere. Rĩu twagĩũkire tũkĩnina mweri ũcio ũkiuga ũthire rĩ, tũgĩtwo mama agĩtwo agĩũka gũkũ na my sister ũcio wa Mũrang'a agĩũka gũkũ na ũcio wa Girigiri agĩũka gũkũ. Rĩu tũkiumania gũkũ na kinya mũthuri wakwa tũgĩthiĩ kwa Maninyarĩ, tũkĩrwo ithuĩ tũtigwo thĩ. Ithuĩ twambatire anga ngoroba ya gatatũ, nake ũyũ mama na my sister ũcio ũngĩ rĩ magĩtwarwo ngoroba ĩngĩ yao ĩngĩ. Rĩu matwarwo rĩ, ithuĩ ũyũ acokire gũkĩrehwo rĩu mamenyana tũgĩkenanĩra hau. Rĩu ũyũ augaga haiya, rĩu rĩrĩa okire akĩũria kwani nĩ sister ya nĩ cia nĩ sister ciakwa ĩ kweli ĩĩ. Na ithuĩ tũkiuga na ithuĩ tũkĩũria haiya nĩ sister itũ ĩĩ sawa, tũgĩkenanĩra.
Mwamuona mũiguire atĩ nĩ mũiguire ta ũndũ wa mũnyitithania?
Gĩkeno Ĩĩ mũno, gĩkeno kĩnene mũno. Ona kaĩ tũgũtigana haha ndwariganĩrwo ĩkĩo ndakwĩra gĩthweri kĩrahĩtũka. Twauma Maninyarĩ agũtwĩrire atĩrĩrĩ rĩu rĩ, na tũgĩthiĩ tũkĩhũrwo mbica hau nja. Mania no ndaiguire ona gũtirĩ DNA gwĩkwo, DNA ĩyo nĩ njiganu tondũ andũ aya rĩ nĩ manyitana kaũndũ keho. Tũgĩkĩthiĩ tũkĩhũrwo mbica hau nja, tũgĩcoka tũkĩrwo rĩu rĩ twauma na kũu nja ithuĩ twĩ niĩ na mũthuri wakwa na mama rĩ, mũthuri wakwa na mama makĩũrania atĩrĩrĩ, twathiĩ tuona mwana twamuona atĩa? Akiuga atĩ gũtirĩ mwana tuona tondũ tũtiumana kinya kũrĩa tũikaraga aikaraga. Rĩu tũgwĩka ũguo tũthiĩ kinya kũrĩa aikaraga. Tũkĩoyana ithuothe o gwetagwo atĩa
Kĩrĩa
kũu waikaraga?
Rĩu ti Kayole.
Kĩrĩa njĩra ĩyo ya Ngong Road, ya kĩrĩa ya gũthiĩ Ikamba, Ruai, Ruai, Ruai.
Oh, waikaraga Ruai rĩu.
Ndaikaraga Ruai.
Rĩu tũkĩoyana kinya Ruai. Twakinya kũrĩa Ruai rĩ, tũgĩkĩmwĩra ĩhĩ twamenya rĩu kũrĩa ũikaraga, rĩu tũkũinũka. Atũkinyia stage ningĩ akĩhaica ngari. Rĩu twahinga nyũmba rĩu nĩ twatika twakinya stage akĩhaica ngari. Akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ wahaica ngari? Ĩ ndĩrathiĩ kũrĩa mũrathiĩ.
Nĩ onire andũ ao ndangĩmatiga. Ania ndingĩmũtiga ĩ mũngĩũra rĩngĩ.
Tũkĩoyana rĩu ningĩ tũgĩũka o ithuothe ũrĩa twarĩ, tũgĩũka tũgĩkĩrara gũkũ tũgĩgĩkenanĩra tũgĩtindania andũ gũkũ makĩihũra.
Hatirĩ kaũndũ mũraigua atĩ mwĩna nganja atĩ angĩkorwo tiwe?
Aca, ona tũtirĩ twakaigua. Aca. Rĩu ona acio angĩ manjũragia atĩrĩrĩ, ona gĩtũmi kĩa ndĩmwĩre ndũgũthiĩ kuoerwo video na kũu, arĩa marenda gũkuoya na nĩ maramwĩra ndamera ũmwĩre moke gũkũ, ndũgathiĩ kũitwo rĩngĩ ũthiĩ ũkoragĩrwo na kũu ta airĩtu arĩa maroragwo, ngauga wathire kũ. Rĩu rĩ
O guoya wanyu rĩu thaa ici nĩ ũmwe ndagathiĩ twage gũkamuona rĩngĩ.
Rĩu ndĩmeraga we, rĩu ndĩmwĩraga we ona ũgĩthiĩ handũ Acio angĩ ona nĩ manjũragia ekũ, rĩu nĩ niĩ njũragio kũrĩa.
Rĩu we nĩwe mũikaraga nake?
Ĩĩ, nĩ niĩ.
Rĩu nĩmahotire kũmenya namba cianyu eha? O no nginya ĩkorwo nĩwe wa mũico tondũ hau nĩho mamu wanyu ahurũkĩire.
Ĩĩ, ũyũ nĩwe wa mũico rĩu ũhoro ithuĩ twathirire.
Okay. Rĩu nĩ ũmenyaga wĩ wa kaigana kuma kũrĩa mũtiganĩte nake na igana?
Niĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ rĩu we nĩwe ũbuatĩte.
O mumanĩte thutha?
Ĩĩ.
O nĩkĩo mauma na thutha o nginya rĩu no haha ndĩrenda kũrekia ndakore rĩngĩ.
Ndingĩenda ore rĩngĩ.
Okay. Rĩu we nĩ memory cia mamu wanyu nĩ ũcirĩ cia Uganda? We O warĩ o mũnini.
Ndarĩ kanini. Ĩĩ, ndarĩ o mũnini.
Okay. Wow.
Ona ndimũĩ, ndingĩkĩmwĩra ndahanaga atĩa. Ĩĩ.
Na inyuĩ mwaigua kũmũndũ
No nga mĩaka 2 ũguo hau.
O warĩ wa mĩaka 2 o koguo ndũngĩaririkanire ũhoro wa mamu wanyu. Oh. Inyuĩ mwaigua kwa mani nyarĩ mũndũ wĩ Nairobi na sister yanyu orĩire Uganda rĩ, mũtiarigirwo Uganda na Nairobi?
Twarĩ na wĩtĩkio mũraihu mũno tondũ nĩwaigua Ngai nĩamba auga.
O Ngai nĩarĩtie.
Na rĩu nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩaugaga.
Wow.
Rĩu ona tũtiarĩ na thĩna.
Koguo wĩra waku ũrĩa ũngiuga ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ Ngai nĩaragia.
Ĩĩ, Ngai nĩaragia na nĩekaga na nĩahingagia.
Wow. That's so beautiful. Karũgendo kau kahanĩte atĩa? Nĩ mĩaka igana rĩu kuma mwena na sister yanyu?
3, nĩ 3.
Karũgendo kau kahanĩte atĩa?
Ona tũngĩnina wiki, tiga wiki, ũnine thikũ icio ũtahũrĩte thimũ, arĩa manjũragia nĩ araria. Ĩĩ, nĩtũrarĩtie, he ũmũrorage mũno. Na niĩ angĩikara thikũ 3 itahũrĩte thimũ, niĩ kana we ũmwe akorwo haiya na nĩngwĩcirĩtie ũmũthĩ nĩ ngũkũhũrĩra, tũngĩũranwo ona wiki ndiĩ ndĩthira.
Wow. We nĩ ũrĩ twana?
Ĩĩ, ndĩ twana.
Okay, koguo we wĩ mũrathime na twana.
Ĩĩ, niĩ Ndĩna twana tũna.
Rĩu we ũngĩra atĩa mũtumia ũtarĩ na twana, we wĩna twana?
Niĩ ndĩna twana, ngũkũmwĩra Ngai nĩaheanaga.
Na heanaga ihinda rĩrĩa.
Ĩĩ, Ngai rĩrĩa enda nĩguo ũkũhe.
Wow.
Ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, ona angĩkorwo na mĩaka ĩigana rĩ, ona Sara nĩaheirwo, nĩarathimirwo nĩ Ngai ona e mũkũrũ.
Wow.
Ĩĩ, no gweterera Ngai.
Okay.
No ndakanakĩũrie tonge ũramũririe kũmweterera kinya rĩ, agoka rĩ.
Kagagĩũka rĩ? Ngai witũ tũtimũtaragĩra mahinda na mathaa. Nĩ ũĩ wega wa Ngai, mĩaka 1000 he Ngai nĩ no ũkorwo ta mũthenya ũmwe, Naguo mũthenya ũmwe no ũkorwo ta mĩaka 1000.
nĩguo. Nĩguo.
Nĩ harĩ Ngai nĩoyaga kĩrathimo kĩa hĩndĩ ĩrĩa na kĩa rĩu agacinyitithania agakũnengera hĩndĩ ĩmwe. Ithe ndũkuona mĩaka 40 ona ũngĩrire mũndũ he sister ũkoragwo wetereire rĩ.
Mĩaka 44. 44.
Ũngĩerirwo atĩ he sister ũkoragwo wetereire nĩ angĩakwĩrire ũcio riganĩrwo.
Ĩĩ, na andũ Ona andũ nĩ manjũragia atĩrĩrĩ, nĩ wanyu?
Ona gwĩka ne muoyo.
Ngamera ĩ nĩ witũ. Ũrĩa ndirĩ thĩna, ona ndiguaga thĩna.
Ĩ, ndũrĩ handũ anganja kwanja wona rangi ĩno na ĩno ũkauga ĩhĩ ũyũ nĩ mwerũ ti witũ.
Aca, hatirĩ harĩ ũngĩ witũ mũraihu. Rĩu ũcio ũngĩ, niĩ na ũngĩ tũrĩ akuhĩ, niĩ nĩ mũkuhĩ mũno, ũcio ũngĩ nĩ mũraiharaihu. Rĩu ũyũ nake nona raini yake harĩ ũngĩ mũraihu biũ, mwerũ biũ.
Mũraihu makĩria rĩu
Ĩni.
Wow. Niĩ ndakena mũno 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 nĩ gũka gĩikaro.
Na tũtingiuga ti witũ.
Yes.
Tũtingiuga ti witũ.
Tũtingiuga ti wanyu. Wow. Niĩ ndakena mũno mũno nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ kĩanyu na gũkorera maũndũ magegania marĩa Ngai ekaga. Ona niĩ ndaima na wĩira mwerũ mwĩroreri, ndũgate mwĩhoko na ndũgate Nĩekaga.
Ngai nĩekaga.
44 years ũtarĩ wona sister aku ũgacoka ũgacemania nake. Nĩkĩ wetereire na wetereire mĩaka igana? Ngũrie ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa waigire kawetereire ihinda rĩigana atĩa? Rĩu we nĩkĩ kĩu ũhoete Ngai ũkona mwaka wa mbere nĩ wathira, wa kerĩ, wa gatatũ? Rĩu ona ndĩreciria ũhoro wa mama ũrĩa, mama ũcio nĩwe ũgũtũrĩte nĩ ahurũkire. Rĩu ndĩreciria ũhoro wa mama ũrĩa wathire akĩiya twana twa sister yake, na ndĩreciria ekire ũguo nĩ wendo ũrĩa arĩ naguo wa ciana ciao cia sister yake, agĩcoka Mwarĩ wa nyina.
Mwarĩ wa nyina mũno.
Agĩcoka niĩ ndĩreciria mĩaka ĩno aikarĩte no ũndũ wa mũgiaga atĩrĩrĩ, ĩkarĩa tondũ kũronania korwo nĩ ahotire gũkaiya onako nĩ angĩakuire.
Agĩtwenda mũno. Augire atĩrĩrĩ, kwa mami yarĩ, nderire Ngai ndakanareke ngue itonete mwana ũyũ wa mwarĩ wa maitũ. Na rĩu rĩ, Ngai wenda kũnjoya rĩu no njoe, no ndananina mĩaka 2. Mwaka na nuthu.
Wow.
Agĩkua.
Merirĩria ma ngoro yake makĩhinga. Wow, niĩ na ndatiga gwĩthenia kĩrĩa gĩothe ndĩronaga Ngai ta gĩikarĩte mũno. Niĩ nĩ ndetĩkia Ngai ona niĩ no anjĩkĩre maũndũ mau, tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Aniko ũcio aikarire ma etereire gũkona kana ga sister yake karĩa endete, na Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku, after 44 years nĩ onire kana kau. Rĩu ma tũtigũte mwĩhoko. That's why I talk about living positively regardless, despite anything that you're going through in life. Rock positivity, because one day, just one day, God will come through for you. Niĩ ndakena mũno, mũrathimwo nĩ Ngai, na niĩ nguga Ngai athiĩ na mbere na kũmũhingũrĩra mĩrango, na tondũ nĩonania e hamwe na inyuĩ, tondũ nginya kwamba kũmũharĩrĩria na kũmũhingũra maitho, kũmwĩra mwana wanyu nĩ ekuoneka, agacoka akoneka, Ngai nĩ amuonia wendo mũnene.
Nĩguo. Amen. Ĩĩ nĩguo. Nĩguo. Amen.
Yes, rĩu niĩ ndakena. Wĩ kiugo kwendaga kwĩra rori kĩa mũico tũtanahoria?
Ũrĩa ngwenda kũmera, mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya eterere Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa yakinyanĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Amen. Thank you. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana Mary no ũkorwo wĩ comfortable kũheana namba yaku, mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra, mũndũ angĩenda, nĩ twaiga nĩ ũracaria wĩra, kana no wende kũiga kabiacara, mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩkũ reach na namba ĩrĩkũ?
0728 58 59 70.
Okay. Tũcokere.
0728 58 59 70.
Wow. Mwĩrori nĩ waigua namba ĩyo, ĩka o kaũndũ Ngai nake akũrathime. Bamĩrĩ ĩno ĩkĩrathimwo nĩ Ngai, onawe ũtaranĩrio ho wĩ mũndũ mũrathime. Bye.